Karibu msikilizaji katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Daktari Selina. Katika sehemu ya 10 tulikuwa tumeishia pale ambapo Selina alikuwa amekutana na majanga kuondoka na babake, wakati huo pia akipata taarifa za habari za Rais John Joseph kufariki dunia. Lakini Aziza wakati huo katika chake alikuwa anawaza siku ya maliza maisha ya Selina pindi kukicha. Vile vile Pamela akiwa hospitalini na kichanga chake akawa anawaza kwamba siku ya sherehe ndani ya kampuni lazima ahakikishe hafanyi makosa kabisa. Selina lazima apoteze maisha siku hiyo. Lakini Rajabu yeye wakati huo akiwa kalewa tilalila baada ya kufukuzwa na Pamela hospitalini, aliamua kutembea sasa majira usiku kutoka baa akiwa na lengo la kumfuata Selina msibani kisha kumpiga risasi usiku huo aweze kuyamaliza maisha yake. Yaani leo lazima nife mimi, lakini kabla sijakufa nitahakikisha Selina anakufa kwanza. Alikuwa anazungumza mwenyewe huku akiwa kalewa tilalila, yani hajielewi kabisa ise, huku akiwa na bastora kaficha kwa lengo la kumaliza maisha ya Selina kisha yeye kujiondosha kwa kujipiga risasi vile vile. Wakati huo Selina wa watu hana hili wala lile, maskini. Yupo katika majonzi makubwa kweli kweli. Mzee alitoka ndani ya chumba ambacho ulikuwemo mwili, akawa anatembea kuelekea chumbani kwake ili kusudi aweze kupumzika angalau, kwa sababu ilikuwa ni usiku tayari. Mziwanda baada ya kufika chumbani kwake akajipiga kitandani akawa amelala chali huku akiwa anawaza na kutafakari dhidi yake na Selina. Wakati akiwa anamuwaza Selina, ghafla akahisi kama mtalimbo wake unapiga indicator vile, ishara kwamba mzigo unataka kuinuka. Haraka Mziwanda akawa amevua nguo zake ili kusudi aweze kujitazama vizuri. Huku Aston yeye akiwa chooni amejibanza ili kusudi kusoma karatasi alichokuwa akipata katika mkono wa marehemu. Aston akawa ameanza kusoma kilichokuwa kimeandikwa ndani yake. Kilichoendelea msikilizaji, acha tukipate kwa uzuri sana katika sehemu ya 11, tuko tunaelekea mwishoni hapo sehemu ya 12. Mimi hapa Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Daktari Selina. Selina binti yangu kipenzi, mimi baba yako nimeamua kujiondosha duniani angalau niende kumfuata mke wangu. Najihisi upweke sana baada ya kujitambua. Naomba usiwe mwenye huzuni sana kuhusu kifo changu, lakini pia ujumbe huu ni sehemu ya nguzo pekee ambayo na kuachia kuhusu mali zangu zote na ziache chini yako. Mtafute mwanasheria kwa jina la Laurian. Huyo pekee atatosha kusimamia katika mali hizo ambazo naziacha, maana bila hivyo na imani kabisa ndugu zangu wenye tamaa lazima watakusumbua. Mwisho hakikisha unaolewa na Mziwanda. Huyo pekee ndiye mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati na atakutunza vizuri binti yangu. Kwa heri, na kuomba usihuzunike juu ya kifo changu. Nimeamua kumfuata mke wangu kwa aliko, maana yeye ndiye furaha yangu. Ujumbe huo alisoma Aston. Aston akatambua kumbe hata babake Selina anamhitaji Selina kuolewa na Mziwanda na wala sio yeye Aston. Inamaanisha kwamba huyo mzee hakuwa baba mzazi wa Selina. Ina maana kwamba Selina hana wazazi au imekuwaje? Hakika siwezi kabisa kuruhusu yoyote kutambua siri kuhusu wosia wa mzee. Maana kama Selina atapata kujua wosia huu naweza kumpoteza katika maisha yangu kabisa. Kitu ambacho Aston siwezi kuruhusu kitoke. Lakini kama sitafanya hivyo itakuwaje sasa kuhusiana na hizi mali? Lazima Selina atapokonywa kila kitu sasa. Lakini potelea mbali kuhusu mali sio tatizo, naweza kutafuta na kuweka mambo sawa kuliko hata nimuonyeshe Selina wosia huu kisha nimpoteze kabisa. Aston aliamua kutafuna kabisa karatasi yenyewe kisha kuitema ikiwa tayari imeshachanika vipande vipande. Wala hakutaka Selina atambue kuhusiana na wosia ule wa mzee kwamba anatakiwa kuolewa na Mziwanda. Hivyo wosia ukabakia kuwa siri ya Aston peke yake, maana hakuna yeyote ambaye alikuwa amefanikiwa kutambua wosia huo tofauti na Aston mwenyewe. Wakati huo Mziwanda akiwa kavua nguo zake zote alishuhudia uume wake unasimama tena baada ya kulala kwa muda mrefu kwelikweli. Aston akaukamata huku akiwa katika hali ya kutokuamini kabisa alichokuwa anakiona katika mwili wake. Aise, kweli Aziza akanisaidia. Dawa hizi ni dawa za ukweli. Yaani leo tu nimeanza kutumia tayari uume umeshaanza kusimama. Hata siamini hiki ambacho kinanitokea, siamini kwa kweli. Ilikuwa ni maneno ya Mziwanda huku akiwa mwenye furaha kubwa sana. Siamini kama kweli ameweza kusimamisha. Ingali kwa mwenye huzuni sana siku hiyo, lakini kitu hicho pia kupunguza sehemu kubwa sana ya huzuni yake kisha kuirejesha furaha yake kwa sehemu kubwa sana. Alijikuta akiwa anaruka kwa furaha ise. Mziwanda akiwa katika hali ya furaha, ghafla umeme ukawa umekatika. Aziza na yeye baada ya kuona TANESCO amefanya yao, kwake ilikuwa ni kama fursa ya kupenya hadi chumbani kwa Mziwanda bila kuonekana. Aziza alikuwa ameingia ndani tu, mara umeme unarudi, yani utasema kuna mtu alikuwa amewasiliana na TANESCO juu ya jambo hilo. Mungu wangu, Mziwanda umesimamisha alafu kumbe unalo kubwa hivyo. Alizungumza Aziza huku akiwa anajifanya kuficha macho yake kwa aibu baada ya kuona bonge la mwichi. Aise, sasa tena mwichi uliosimama kweli kweli.
Mziwanda kwa jinsi ambavyo alikuwa hajawahi kufanya mapenzi, alitamani angalau siku yaweze kujaribu kama kiungo chake hicho muhimu kinafanya kazi ya ula. Aziza naye kama vile alikuwa ameambiwa kwamba Mziwanda anataka, akiwa amejifanya kuficha macho yake kwa mikono miwili, akamsogelea Mziwanda bila aibu na kuikamata na kuanza kunyonya huku watu wako katika msiba mzito. Ase Aziza, tambua kuna msiba, watu wakijua itakuwaje tena jamani, sio vizuri, tufanye siku nyingine. Hapa nataka kujaribu kama kweli hizo dawa ziko vizuri. Nataka nione kama ina nguvu ya kuingia huku. Aziza alikuwa amezungumza bila hata uoga wote ule. Wakati huo tayari ameshazamisha ndani ya mdomo wake na anaendelea kunyonya bila hata hiana. Rehema yeye wakati huo yuko na Selina anaendelea kumliwaza bila kujua kwamba Aziza yuko ndani kwa Mziwanda, wanataka kufanya yao bila kujali kwamba kuna msiba. Hatimaye Aziza aliamua kumsukumia Mziwanda kitandani, kisha yeye akapandia juu na kukalia kwa lengo la kutesti mitambo. Mtalimbo ulivyokuwa na hasira zake ulizama bila tabu yoyote, huku ukiwa umesimama kweli kweli, yani kama ni dawa, hakika Aziza alikuwa amepata dawa sahihi kweli kweli. Fedha yake aliitoa kihaki. Hatimaye Aziza alianza kuzungusha nyonga ise, huku kwa mara ya kwanza Mziwanda akisikilizia utamu kwa kunako. Alijikuta akiwa anashindwa kujizuia na kusahau kwamba kuna msiba hapo nyumbani kwao na watu wapo wengi tena wa kutosha tu. Mziwanda akaanza kugumia kwa raha, huku Aziza naye akihema kwa utamu. Mbona kama sauti za watu wanafanya mapenzi? Alizungumza hivyo Rehema maana alisikia miguno ya Mziwanda. Baada ya Rehema kusema hivyo, Selina na wengine waliokuwa karibu ilibidi kutulia ili kusudi apate kusikia. Aston wakati huo aliamua kuelekea alipokuwa Selina kwa lengo la kuwa karibu yake, maana aliamini ndio nafasi yake ya kuhakikisha kwamba anaziteka hisia za Selina mazima. Lakini la ajabu na yeye bado alikuwa anazidi kupiga hatua kuhakikisha kwamba anafika nyumbani kwao Selina, lengo lake likiwa ni moja tu, kuhakikisha anamaliza maisha ya Selina. Sijui unaelewa msikilizaji. Basi bwana Mziwanda alikuwa anaendelea kufanya yake na Aziza, lakini bado uume wake ulikuwa hauna uwezo wa kutosha. Alijikuta kabla hata hajamaliza uume ukaregea kabisa hadi ukachomoka kutoka ndani ya pachupachu ya Aziza. Hadi hapa nimeamini dawa ziko vizuri. Na imani kabisa muda sio mrefu utakuwa sawa kabisa mume wangu. Alizungumza hivyo Aziza kisha akambusu Mziwanda katika paji lake la uso. Lakini wakati huo Rehema akawa ameshahisi kabisa kuna kitu kinafanyika ndani ya chumba cha Mziwanda. Vilevile Selina ameweza kusikia sauti za miguno ambayo ilikuwa inaendelea kusikika ikitokea ndani ya chumba cha Mziwanda. Wawili hao walikuwa wamekaa makini kuhakikisha kwamba wanatizama nani ambaye atatoka ndani ya chumba cha Mziwanda, huku wote hisia zao zikiwa kwa Aziza, maana Aziza hakuonekanika kabisa kwa wakati huo. Inamaanisha kwamba Mziwanda anatoka mapenzi na Aziza kija kazi hapa nyumbani. Tena wameshindwa kabisa kujishikilia hata katika kipindi hiki cha msiba mzito. Kabla hatujahifadhi mwili wa baba yetu, ameamua kufanya hivyo. Mbona sio kawaida ya Mziwanda? Aliwaza Selina ndani ya moyo wake, huku Rehema vile vile akiwaza kivyake. Inawezekanaje Mziwanda kufanya hivyo? Inamaanisha kwamba Aziza na Mziwanda ni wapenzi jamani. Mbona ninahisi kuumia sana mimi? Mbona sina bahati ya mapenzi jamani? Yaani kila ninapoenda najikuta nikiwa nishachelewa. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Rehema. Wakati huo Aziza alikuwa anatamani kutoka sawa ndani ya chumba cha Mziwanda, lakini sasa namna ya kutoka ni tatizo, maana nje kuna watu na umeme tayari usharudi. Mziwanda na yeye akawa ana furaha kiasi fulani hivi, lakini ndani ya moyo wake akawa anajilaumu kufanya mapenzi na Aziza, maana halikuwa chaguo lake. Hivi mimi wa kufanya hivi kweli? Kama Selina kishatambua jambo kama hili, kabisa kama itakuwa rahisi tena kunielewa, wala sidhani kabisa kama itakuwa rahisi kunipenda tena mimi. Ama hakika nimefanya kosa moja kubwa sana. Sio hata kitu gani niweze kutenda ili Selina asitambue jambo hili. Mziwanda alikuwa anawaza sana bila kutambua kwamba Selina na Rehema tayari wameshasikia sauti ya miguno ya kimahaba wakati walivyokuwa wanaendelea kufanya yao. Alitamani hata umeme uweze kukatika tena aweze kutoka ndani. Haikuwa hivyo, TANESCO ndio kwanza walikuwa hawana habari ya kukata umeme, jambo ambalo lilikuwa linazidi kuwa changamoto kwake sana kwake Mziwanda. Lakini upande wa Aziza yeye wala hatakuwa na habari, maana aliamini hata kama Selina akitambua ukweli kwake itakuwa ni vizuri kusudi Rehema na Selina wakae mbali na Mziwanda. Mbona kama unawaza sana? Unawaza kuhusiana na Selina au kuhusu Rehema? Kwa nini unawapenda au? Lilikuwa ni swali moja matata sana kutoka kwa Aziza. Wakati huo ndio kwanza anakipapasa kifua cha Mziwanda huku akiwa hana habari wala wasiwasi wowote, lakini Mziwanda alimzuia kwa kumshika mikono yote. Stop it. Aziza, tambua tuko katika msiba mzito. Hatupaswi kabisa kufanya hiki ambacho tunakifanya. Hii sio sawa kabisa. Wakijua watu nadhani kwamba itakuwaje kwetu sisi. Hili ni bonge moja la tatizo. Bonge moja la tatizo. Tatizo gani labda eti? Hivi hata hufurahi kuona kwamba umeanza kupona? Unajikuta kuwaza kuhusiana na huo msiba, kwani aliyekufa ni babako au? Hebu acha kujipa uchungu sana na mtu wewe ambaye hata huna undugu naye bwana.
Aziza alionekana kutotaka kuelewa kabisa kile ambacho Mziwanda alikuwa anakizungumza, swala ambalo likapelekea Mziwanda kushikwa na hasira sana juu ya swala hilo. Aliamua kutoka ndani ya chumba chake kwa hasira bila kujali kwamba kwa nje atakutana na watu aisee. Kitendo cha Mziwanda kutoka, Selina na Rehema waliweza kumuona. Mziwanda alimuita Rehema baada ya kujikuta anashindwa kabisa kujizuia. Rajabu wakati akiwa yuko njiani kuelekea nyumbani kwao Selina, lengo lake kumaliza maisha ya Selina, ghafla anajikuta akiwa anayumba na kuingia ndani ya mtaro wa maji machafu. Kwa namna jinsi alivyokuwa kalewa pombe za kutosha, alijikuta akiwa anabakia humo na kulala kabisa bila kujitambua. Asubuhi iliyokucha watu wakawa wanapita, baadhi wanaomtambua na shangazwa. Huyu mwanasheria mkubwa ndani ya The Futures Company, sasa inakuwaje kalala huko mtaroni? Hii ni laana ya yule binti aliyemsingizia kesi. Laana hizi alivyomsaliti mchumba wake. Yalikuwa ni maneno ya mama mmoja ambaye alikuwa amekatiza huku akionekana kumfahamu. Rajabu wakati huo akiwa hana habari alijikuta akiwa anashtuka, jua kali lishamchomoza. Anatazama yuko mtaloni huku watu wakiwa wanamshangaa. Isa ilikuwa ni bonge moja la noma zaidi ya noma upande wake. Alitamani hata patokee shimo azame ndani yake asiweze kuonekanika, lakini ikawezekana kabisa. Rajabu alinyanyuka kwa aibu. Bahati nzuri bodaboda ikawa inakatiza haraka, kadandia kisha kuondoka kurudi zake nyumbani kwake. Pombe sio chai kwa kweli. Yaani Rajabu mimi nalala mtaloni kweli? Aliwaza sana katika kichwa chake, aliwaza mno kiasi ambacho hata yeye mwenyewe alikuwa anaanza kuhisi labda laana ndio inaanza kumsumbua. Baada ya kufika nyumbani kwake alijishika mfukoni ili kusudi aweze kulipa bodaboda, akajikuta yuko na silaha tu, lakini hata shilingi 100 na fedha zote alimaliza akiwa anakunywa pombe. Ikabidi kumwomba mdogo wake aweze kuchukua fedha ndani kisha kulipa kwa usafiri. Kaka, umelala wapi? Maana simu yako ilikuwa haipokelewi, nimekupigia sana kaka. Lakini cha kushangaza ni kwamba baadaye ikawa haipatikani. Mdogo wake baada ya kuzungumza hivyo, hapo ndipo alipokumbuka kwamba hana simu. Baada ya kujitafuta akagundua simu hana. Inamaanisha simu yangu imechukuliwa. Rajabu anatambua kwamba kashapoteza simu yenyewe, lakini bado mdogo wake akaendelea kushangaa juu ya ndugu yake ambaye ni Rajabu kaka yake. Maana nguo zake zote zilikuwa zimechafuka ile mbaya, zilikuwa zimetapakaa matope matupu. Kaka, mbona hujibu? Kitu gani ambacho kilikupata kakaangu? Tazama jinsi ulivyochakaa kakaangu. Kwa nini lakini haueleweki kabisa siku hizi? Wenzako wote wako msibani, sijui hata kama unatambua kwamba babake na Selina amepoteza maisha. Mdogo wangu, naomba maji nioge ili kusudi niweze kwenda msibani kwanza. Nikirudi tutazungumza. Rajabu aliamua kuomba maji ili kusudi aweze kuoga kwanza kwa ajili ya kuelekea msibani, maana wenzake wote ndani ya kampuni walikuwa huko, yeye alikuwa kama mwanasheria alikuwa anatakiwa afike vile vile, lakini bado kichwani kwake wazo la kuyamaliza maisha ya Selina bado alikuwa nalo. Wakati huo haikuwa siri tena kati ya Mziwanda na Aziza. Rehema na Selina walikuwa washatambua kila kitu ambacho kilifanyika baina ya wawili hao. Hapo Mziwanda alijikuta akiwa anakosa raha kabisa baada ya kutambua kwamba Rehema na Selina washatambua ukweli kwamba akafanya mapenzi na Aziza usiku wote na msibani. Lakini Aziza kwake wala hata kuona shida tatizo. Zaidi alizidi kumpatia Mziwanda dawa kwa ajili ya kutumia ili kusudi aweze kuendelea kuwa sawa. Vile vile asubuhi hiyo wakati watu wakiwa wanataka kwenda kuzika sasa, ilitakiwa angalau wapate chochote kitu, ambapo Aziza aliamua kutumia muda huo kuhakikisha kwamba anamtilia sumu Selina ndani ya supu aliyokuwa amemwandalia. Maana Selina alishindwa kula kabisa kwa muda mrefu kutokana na msiba huo. Hivyo Rehema akawa ameomba angalau atengenezewe supu laini aweze kumbembeleza angalau apate kula. Aziza alimwandalia supu vizuri kabisa, tena kwa mtindo ambao aliamini kabisa Selina anapenda. Kisha ndani yake akatia sumu. Rehema akapokea supu hiyo yenye sumu bila kujua. Akawa amechota kijiko kimoja kisha kumpatia Selina. Kama Selina atakunywa sumu hiyo ndani ya masaa 24 lazima apoteze maisha. Unahisi Aziza anafanikisha kumaliza maisha ya Selina au itakuwaje? Ili hali tayari Selina ameanza kupewa supu. Yote ni kwa sababu ya Mziwanda ndugu yangu. Yote hiyo ni kwa sababu ya mapenzi hadi Aziza anataka kumaliza maisha ya bosi wake. Bila kusahau kuna Pamela na Rajabu vile vile wanataka kuhakikisha Selina anakufa. Selina atapona kweli katika maadui wote hao? Sijisikii kula kitu chochote kile Rehema. Naomba kula wewe hiyo supu. Ilikuwa ni jibu kutoka kwa Selina baada ya kupewa supu hiyo iliyoandaliwa na Aziza. Supu iliyokuwa na sumu ndani yake. Lakini Selina, kama uko na huzuni, huwezi kuishi bila kula kwa siku zote hizo. Tafadhali jitahidi sasa angalau kula kidogo tu hii supu. Basi kunywa hata mchuzi tu walau uweze kupata nguvu. Tizama ulivyokuwa dhaifu, yote kwa sababu ya kutokula. Tafadhali jikaze angalau hata kula kidogo tu, jitahidi sana mpenzi. Hapana Rehema, siwezi kula kwa sasa hivi, naomba niache kwanza. Selina alikuwa amegoma kabisa, wala hata kutaka kula kitu chochote kile kwa wakati wa Rehema. Baada ya kuona Selina amegoma, kaona isiwe tabu, hata hakutaka kula, badala yake supu ikarudishwa kama ilivyokuwa. Mungu akawa bado yuko upande wa Selina kwa namna hiyo, maana kama angelikunywa hata mchuzi wake peke yake lilikuwa ni bonge moja la tatizo kubwa sana upande wake kutokana na aina ya sumu ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya supu hiyo. Hatimaye harakati za kwenda kuzika zikawa zimeanza, safari ya kuelekea makaburini ikachukua nafasi, huku Rehema na Aston wakiwa karibu zaidi na Selina kuhakikisha kwamba wanamfariji katika kipindi hicho kigumu ambacho alikuwa anakipitia. Wakati huo Mziwanda akiwa hana ujasiri tena wa kuwa karibu yake Selina baada ya kutambua kwamba uchafu wake na Aziza tayari ushagundulika. Lakini upande wa Rehema alikuwa anaumia sana kutokana na kwamba tayari ndani ya moyo wake alikuwa kashampenda Mziwanda. Vile vile Lawrence alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wameingia ndani ya gari moja na Selina, lakini la ajabu alipanda gari nyingine pamoja na wafanyakazi kutoka ndani ya The Futures Company ambaye alikuwa anasema akiwa kama mwanasheria mkuu ndani ya kampuni hiyo ambayo inaongozwa chini ya Pamela na Aston, ndugu wawili ambao wamechangia baba lakini mama tofauti. Watoto wanaelekea makaburini, baadhi ya walikuwa wamesalia nyumbani. Hivyo mmoja kati ya wapishi ambao walikuwa wanapika msibani hapo vile vile alikuwepo jirani yao Selina. Akakutana na supu jikoni. Nani ambaye kaacha supu iliyonona huko jikoni tena bila hata kuifunika? Alijisemesha hivyo kisha haraka kama amechukua na kuficha moja kwa moja safari kuelekea nyumbani kwake ambapo alipelekea watoto wake maskini bila kujua kwamba ndani ya supu kuna sumu. Watoto wake kuona supu imeletwa na mama walikaa chini kisha kuanza kula kwa ushirikiano tena wote watatu. Wakati huo mama huyo akiwa ameanza kuondoka zake kurudi msibani huku akiacha watoto wake wakiendelea kupata supu yenye sumu ndani yake. Mazishi yalikamilika, hiyo ikamlazimu Mziwanda kuondoka sasa kuwahi pia mazishi ya Rais John, maana tayari alikuwa ni msanii mkubwa, hivyo isingependeza kuto kuonekana kabisa katika mazishi ya kiongozi huyo ambaye alichangia kwa sehemu kubwa sana kufika hapo alipokuwa amefika wakati huo. Aziza wakati aliamini kwamba Selina kala supu yenye sumu, asijue kwamba supu yenye sumu imepelekwa nyumba jirani na wala Selina hakula kama alivyokuwa anategemea. Aziza alikuwa amekaa mkao kusubiri msiba mwingine ambao alitegemea kwamba ungetokea wakati wote ule. Hatimaye usiku kwa umeingia tena, Mziwanda akawa amesharudi baada ya mazishi ya hayati John kukamilika. Watu ambao walikuwa sio ndugu wa karibu waliweza kuondoka na kutawanyika nyumbani kwa Selina kwao, wakabaki wale ndugu, hasa ndugu wa marehemu. Walala hadi asubuhi yake kulipokucha. Kikao kilifanyika sasa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya mali za marehemu. Huku muda huo tayari Selina alikuwa kashapata habari kwamba ndugu wa marehemu wanataka kumfukuza kabisa kwa kigezo kwamba Selina sio mtoto wa marehemu bali ni mtoto ambaye alisaidiwa kulelewa tu. Wakati huo huo Selina akawa anawaza na kuwazua, akapokea message kutoka kwenye namba ngeni ikimwambia kwamba kuna zawadi kwa ajili yako, nyumba nzuri ya kifahari na gari la kisasa kwa ajili ya kutembelea vipo tayari vinakusubiri wewe. Achana na hizo mali ambazo wanang'ang'ania, haina haja tena ya kuanza kupambana nao. Mali hizo zitapoteza maisha yako kama utaendelea kung'ang'ana nazo. Nyumba hiyo na gari viko Kimara, Dar es Salaam. Ramani tayari nishakutumia katika simu yako na maelekezo zaidi namna ya kuweza kuvifikia. Kuwa na amani, mimi ni mtu ambaye nipo kwa ajili ya furaha yako. Siku zote za maisha yako nitahakikisha kwamba nakupatia furaha hadi pale kifo kitakapotutenganisha. Aisema maneno hayo ambaye alikuwa ametumwa kwa njia ya message, kwanza kabisa alipelekea Selina kubakia katika hali ya maswali mengi mno. Nani ukafanya hivi? Atakuwa ni Haston au Rajabu au pengine Mziwanda? Yalikuwa ni maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu kabisa. Selina akaamua kumpatia Selina aweze kusoma pia, labda anaweza kumshauri cha kufanya, maana namba yenyewe iliyotuma message hiyo ilikuwa haifahamiki kabisa, maana ilikuwa namba ngeni. Rehema alisoma ujumbe huo, lakini kwa haraka akahisi kabisa ujumbe ni kutoka kwa Haston mwenyewe, maana alishawahi kuwa karibu na Haston, hivyo alikuwa na uzoefu hata namna ya uandishi wa message wa Haston kwa njia ya simu. Huyu atakuwa ni Haston, ameamua kukufanyia surprise labda. Kikubwa ni jifanye kama hujui kitu. Nitakupeleka hapo alipo kuelekeza kwamba ni vitu vivyo vipo. Inawezekana ameamua kukufanyia hivi kama sehemu ya kuomba msamaha labda. Kisha tambua makosa yake na kishajutia. Lakini sina uhakika kama atakuwa ni Haston. Mimi nahisi yawezekana ni Rajabu au Mziwanda. Hapana, atakuwa Haston. Maana namna jinsi message ilivyoandikwa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba atakuwa ni Haston. Walio kati ya Rehema na Selina wakajikuta katika wakati mgumu, maana hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatambua kwa uhakika kwamba ujumbe ule ulikuwa umetoka kwa nani kati ya Rajabu, Haston na Mziwanda. Rasmi kikao cha familia kilianza ndani yake akiwemo Selina na Rehema ambaye alisimama kama rafiki na shahidi wa Selina juu ya makubaliano au mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika ndani ya kikao hicho. Wakati wa Haston yeye alikuwa ameamua kuondoka zake kuelekea ofisini, maana Pamela alikuwa yuko nyumbani baada ya kutoka kujifungua, ambapo Selina ndiye ambaye alikuwa kafiwa, hivyo kampuni ikawa haina uongozi. Ikalazimika ya Haston kwenda huko ndani ya kampuni akiacha kikao kinaendelea kufanyika. Lakini jirani yao Selina ambaye alikuwa amempeleka watoto wake supu aliyokutana nayo jikoni akiwa msibani hapo, alipewa habari kwamba nyumbani kwake kuna tatizo, watoto watatu wote hali tete na wanalia matumbo hadi wanagaragara. Kazi ya supu hiyo kutoka kwa Aziza Imeanza kufanya kazi. Ikabidi kukimbia kwenda kutazama kinachoendelea kwa Aziza yeye wakati anaendelea kusikilizia akiamini muda sio mrefu Selina lazima ataanza kuhangaika. Asijue kwamba kuna watoto watatu wanahangaika pasipokuwa na hatia yoyote maskini. Mawele alivyokuwa amefika alikuta watoto wake watatu wote wamelala chini, hawawezi hata kuhema. Kila mmoja amekamata maeneo ya tumboni. Mungu wangu, watoto wangu jamani, watoto wangu mimi wamekuwaje? Alijikuta analia sana huku asijue cha kufanya. Baadhi ya watu wakakimbia kutoka msibani kisha kuelekea hapo nyumba jirani, na ndipo jirani mmoja alipoamua kuwachukua na kuwaweka ndani ya gari haraka, safari kwa hiyo hospitalini kaanza. Pamela wakati huo alikuwa zake nyumbani na kichanga chake anaendelea kulea bila shaka, huku akiamini kwamba baada ya kurudi ndani ya kampuni kinachofuatia ni jitihada za kuhakikisha kwamba anaondoa maisha ya Selina kisha kumfukuzisha kazi Rajabu, na baada ya hapo anaichukua kampuni mazima. Huo ndio ulikuwa ni mpango wake ndani ya kichwa chake. Sababu ya kufikiria kumaliza maisha ya Selina, aliamini kwamba Selina ndiye nguvu ya Aston. Bila Selina kuwepo, Aston hana nguvu yote, na ndio sababu akataka kumaliza maisha ya Selina bila kujali kwamba Selina huyo huyo ndio sababu ya yeye kuendelea kubakia kazini. Wakati huo ndani ya kikao, maamuzi yaliyotoka na makubaliano ni kwamba Selina na Mziwanda walitakiwa kuondoka nyumbani hapo, wakidaiwa kwamba sio watoto wa pale. Hivyo wakawa wamepewa masaa 24 kila mmoja atafute mahali pa kwenda. Haina tatizo hata kama mtasema niondoke muda huu, naweza kuondoka sababu wazazi wangu tayari hawapo tena. Lakini kumbukeni kwamba katika hizi mali kuna jasho la mamangu mzazi ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Mimi nitaondoka, lakini yeyote ambaye atazitumia mali hizi lazima atapata tabu kwa sababu kuna jasho jingi sana la mamangu pia. Huko aliko hawezi kufurahia kile ambacho mmetenda kwangu. Alizungumza hivyo Selina kwa uchungu sana, huku machozi mengi akiwa yanamtoka. Rehema alimfuta machozi kisha akamtaka aondoke. Salama aliamua kuondoka zao kutoka ndani ya kikao. Alipofika nje, Rehema aliamua kuingia ndani ya nyumba kwa ajili ya kuchukua vitu vyote vya Selina ili kusudi waweze kuondoka zao. Kuna tatizo gani? Mbona unatoa vyombo vya Selina? Akauliza Aziza ambaye ni kijakazi wa Selina, lakini muda huo tayari alikuwa ameshatoka kimapenzi na Mziwanda vile vile akamtilia sumu Selina. Lakini Aziza alikuwa anashangaa kuona Selina yuko sawa tu huku muda unazidi kuendelea kuyoyoma. Aziza, unaweza kurudi nyumbani kwenu sasa. Mimi siwezi kuishi nawe tena wala siwezi kuishi hapa tena. Selina alizungumza hivyo akimwambia Aziza. Hali hiyo ilimshtua sana Aziza, maana lengo la kutaka kumaliza maisha ya Selina alitaka bakia na Mziwanda kwa kujitawala zaidi. Sasa kusikia kwamba anataka kurudi kijijini tena, swala hilo likamshtua kupita maelezo. Kwa nini sasa dada niondoke? Kwani nimekosa kitu gani? Aziza aliuliza swali hilo kama mtu kweli yani. Kumbe ni zaidi ya nyoka, tena nyoka hatari sana. Aziza mdogo wangu, mimi siwezi kuishi hapa tena, lakini pia kuna kitendo ambacho ulikitenda kipindi cha msiba. Hakika kimenivunja sana moyo wangu. Sasa hivi sikuchukulii tena kama Aziza mdogo wangu. Sasa hivi wewe ni mtu mzima ambaye unajitosheleza, hivyo waweza kuchagua kurudi kijijini au kuishi maisha yako na Mziwanda popote pale. Mimi kwa sasa hivi nataka kuishi maisha yangu mengine, hata Mziwanda siwezi kuishi naye tena. Kama utakuwa tayari kurudi kwenu, mimi nitakupatia nauli, lakini kama utakuwa tayari kuambatana na Mziwanda basi maisha mema. Kauli hiyo kutoka kinywani mwa Selina, Aziza Mziwanda waliweza kuisikia wote, lakini upande wa Mziwanda ni kauli ambayo ilimuumiza kupita kiasi. Mziwanda akaamua kumsogelea Selina angalau azungumze naye, wakati wa Rehema anakusanya vyombo vya Selina huku Lawrence akiwa anapakiza ndani ya gari. Lakini muda huo watoto watatu wakawa wamefikishwa hospitali, lakini daktari aliwatizama tu alisema, poleni sana, kati yao hakuna hata mmoja ambaye bado anaishi. Meleta marehemu tayari, hivyo acha tu akague kisha miili ikahifadhiwe mochwari. Hapo hapo mama huyu akawa ameanguka chini na kuzima kabisa. Alichukua kichwa ndani ya chumba cha dharura haraka iwezekanavyo, angalau wanusuru maisha yake. Kazi ya sumu kutoka kwa Aziza kijakazi wa Selina, sumu iliyokuwa inataka kumaliza maisha ya Selina imefanya kazi vizuri kabisa, lakini kwa watu wasio sahihi, watu wasiokuwa na hatia. Mama watoto watatu haraka akachukuliwa kisha kuingizwa ndani ya chumba maalum kwa lengo la kupewa huduma za kimatibabu. Wakati huo huo, madaktari wengine walipokea miili ya watoto watatu kwa ajili ya kuwachunguza ili kusudi waweze kubaini chanzo cha vifo vyao. Aziza ambaye ni sababu ya mambo yote hayo, akiwa hana ili wala lile, alijikuta akiwa anatakiwa kurudi nyumbani kwao, maana Mziwanda hakuwa tayari kuambatana naye kwenda kuishi naye sehemu moja. Wakati huo tayari Mziwanda alikuwa ameshaanza kupona tatizo ambalo alikuwa nalo, maana ume wake ulikuwa umeanza kusimama vizuri kabisa bila shida yoyote ile, hali ambayo ilipelekea Mziwanda awe mwenye furaha sana. Aziza, kweli umenisaidia sana, lakini niko tayari kukupatia kiasi cha fedha cha kutosha kama shukrani zangu kwako, lakini siwezi wala sitakuwa tayari kuishi na wewe kama mke na mume. Kwa sababu na manguja kufikiria kabisa Aziza. Hivyo naomba niambie unahitaji kiasi gani cha fedha niweze kukupatia kwa ajili ya dawa ambazo umenipatia mimi. Lakini siko tayari kuishi na wewe. Kwa sababu nahitaji kuishi maisha yangu mimi peke yangu, maana yule ninayempenda ameamua kumchagua mwanaume mwingine. Kitu ambacho nazungumza Mziwanda, unadhani mimi nahitaji fedha kutoka kwako? Aziza, sina shida na fedha yako, bali nahitaji mapenzi yako tu na wala sio kitu kingine.
Nilifanya kila kitu kwa ajili yako, hivyo sio rahisi kwangu mimi kuweza kukubali kukupoteza mwanaume wewe. Utabakia kuwa sehemu ya maisha yangu Mziwanda. Siwezi kubali nikupoteze. Alizungumza Aziza baada ya kumuona Mziwanda kama anambadilikia hivi. Lakini Mziwanda hakutaka hata kumficha kitu chochote kile. Kasahau kabisa kuhusu mimi Aziza. Maana sijawahi kukupenda hata mara moja. Katika maisha yangu mimi nampenda mtu mmoja tu ambaye ni Selina, wala sio mwingine yote. Na sidhani kama kuna mwanamke mwingine nitakuja kumpenda. Kama nitamkosa Selina basi niko tayari kuishi peke yangu maisha yangu yote, lakini wewe Aziza wewe sikupendi kabisa. Bwana bwana bwana. Aziza alihisi kichaa katika kichwa chake kutokana na kauli hizo za Mziwanda. Aliamua kumsogelea Mziwanda angalau aweze kuzungumza naye kwa karibu, lakini Mziwanda aliamua kumwandikia cheki yenye thamani ya shilingi milioni 5 kisha akazama ndani ya gari yake na kuondoka kusikojulikana huku akimwacha Aziza amebaki amesimama peke yake. Aziza aliokota cheki hiyo huku akiwa mwenye masikitiko makubwa. Angelitamani angelikuwa ndege aweze kupanga au kumfuata Mziwanda, lakini haikuwezekana. Inamaanisha juhudi zangu zote hatimaye kweli ameniacha peke yangu. Nilikuwa tayari hata kuondoa maisha ya Selina kwa ajili yake, lakini mwisho ameondoka na sijui nitampata wapi tena. Aziza, mimi sina bahati kwa kweli. Hii fedha ulionipatia nitahakikisha na kutesa Mziwanda. Lazima nihakikishe kwamba nakutesa tena, unateseka kweli kweli. Alizungumza hivyo Aziza muda huo akawa amechukua simu yake kisha kumtafuta mganga wa kienyeji. Hello babu. Ndio habari za siku nyingi Aziza. Salama kabisa babu. Lakini kuna tatizo nahitaji unisaidie babu. Tatizo gani hilo? Zungumza tu Aziza. Naweza kukusaidia muda wowote ule na popote pale ulipo bila shida yote ile. Babu, kuna mwanaume nampenda sana. Lakini hivi ninavyozungumza ameamua kunisaliti tena kwa kuniumiza sana. Huyo mwanaume nahitaji kumtesa kweli kweli babu. Yaani nataka ateseke hakika, maana alichoamua kunilipa hakistahili kabisa. Haina tatizo kabisa Aziza hapa kwangu, yani hapa kwangu umefika. Wewe mwenyewe unatambua kwamba sijawahi kabisa kushindwa mimi. Hata siku moja sijawahi kabisa kushindwa kwa jambo lolote lile. Kitu ambacho nahitaji kwanza kabisa anikumbuke mimi muda wote. Yaani katika kichwa chake mimi ndiye ambaye nitawale. Vile vile akithubutu kukutana na mwanaume mwingine yote ule, uume wake usimame kabisa, yani hata kama kuinua kidogo iwe ni hakuna. Hivyo ndivyo ambavyo nataka ufanye. Aziza ameamua sasa kutumia nguvu za giza kwa ajili ya kumrudisha Mziwanda katika himaya yake. Wakati huo Mziwanda ameamua kumwachia fedha ambazo hata kama angefanya kazi maisha yake yote asingeweza kuzimiliki fedha kama hizo, lakini Aziza kwake haikuwa kitu, maana yeye alichokuwa anakitaka ni kuolewa na Mziwanda wala sio kitu kingine chochote kile. Mziwanda akaamua kutafuta nyumba kwa ajili ya kuanzisha maisha yake mengine. Wakati huo aliamua kujiweka mbali kidogo na Selina, maana aliamini kabisa kwamba Selina anampenda Haston wala sio kwamba eti anampenda yeye. Vile vile Selina alikuwa anamchukia sana Mziwanda kutokana na kitendo alichokuwa amekifanya wakati wa msiba baba yake. Lakini bila kujua kwamba nyumba ambayo Selina alikuwa anatakiwa kuishi na gari ya kutembelea, vyote hivyo aliyevinunua ni Mziwanda, kisha kuamua kutumia namba ngeni kumkabidhisha Selina vitu hivyo. Mziwanda aliamua kuandika message yenye kufuatisha uandishi wa Haston. Lengo lake hakutaka Selina atambue kwamba yeye ndiye ambaye ametoa hivyo vitu, maana alihisi Selina anaweza kugoma kupokea vitu hivyo pale ambapo atatambua kwamba vimetoka kwa Mziwanda. Hivyo Rehema na Selina wakawa wamefika ndani ya nyumba hiyo ya thamani kubwa, wakiamini mambo ya Haston, lakini kumbe ni Mziwanda. Huku hapo hapo kwa nje kulikuwa na gari moja matata sana, gari ya thamani kubwa kwa ajili yake Selina. Mziwanda aliamua kumsaidia Selina kwa mara nyingine tena bila Selina kutambua. Na yeye hakutaka kumfuata Selina tena, badala yake aliamua kumwacha na maisha yake kisha na yeye kuendelea na maisha yake mengine. Lakini Rehema muda wote kichwani mwake alikuwa anawaza sana na kufikiria kuhusiana na Mziwanda, huku Lawrence yeye alikuwa anawaza juu ya Selina bila kujua kwamba Rehema anampenda mwanaume mwingine kabisa ambaye ni Mziwanda. Mimi naondoka sasa na imani kwamba tutakutana kwa wakati mwingine. Aliaga Lawrence baada ya kumsaidia Selina kuhamia katika makazi mapya. Shukrani sana Lawrence. Na imani nimeongeza rafiki mwingine upande wangu. Wewe utakuwa rafiki wangu wa pili baada ya Rehema, lakini pia ingependeza sana wewe na Rehema mkawa wapenzi, maana unaonekanika mwenye busara sana, mtanashati, lakini pia mwenye hekima za kutosha. Selina alitoa sifa hizo kwa Lawrence, hali iliyopelekea wote watatu wajikuta wakiwa wanacheka kwa furaha. Kama ungejua navyompenda Rehema hata usingesema hivyo. Ndani ya moyo Lawrence alijisemesha hivyo, huku Rehema vile vile akijisemea. Selina, ungejua ninavyompenda Mziwanda hata usingesema niwe na Lawrence. Wakati wa Lawrence ilibidi kuingia zake ndani ya gari kwa ajili ya kurudi zake nyumbani kwake ili kusudi akapumzike baada ya kumaliza harakati za msiba. Lakini kabla hajafika nyumbani kwake aliamua kupita katika maduka ya maua kwa lengo la kununua maua ya mahaba ili kusudi ampatie Rehema, labda anaweza kumuelewa kupitia maua hayo. Lawrence wakati huo akiwa anaelekea kununua maua hospitali, tayari akawa imeonekanika kwamba watoto hao watatu wamepoteza maisha kwa sababu ya kula chakula chenye sumu. Taarifa hizo ikabidi zifikishwe katika kitengo maalum cha polisi kwa lengo la kuchunguza mhusika wa tukio hilo. Huku mama watoto akisubiriwa azinduke kwa ajili ya kutoa ushirikiano katika jeshi la polisi.
Mhusika ambaye ni Aziza wakati huo aliamua kuondoka zake kutoka nyumbani kwa Selina alipokuwa anaishi, kisha kuingia mtaani kutafuta madalali kusudi aweze kupata nyumba ya kupanga bila kujua kwamba tayari kuna matatizo amesababisha. Ni matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kumuingiza hata hatarini. Siwezi kurudi kijijini mimi. Lazima nitahakikisha nabakia hapa mjini hadi pale mzee atakaporudi katika himaya yangu. Lazima atarudi tu yule, hana ujanja wa aina yoyote ile yule mbwa. Hawezi kabisa kuniacha mimi huku tayari nishampenda. Niliondoka nyumbani kwetu nikiwa nimeaga. Yalikuwa ni maneno ya Aziza wakati huo akiwa anazunguka mtaani kuwatafuta madalali ambao watamsaidia kutafuta nyumba ya kupanga. Selina na Rehema muda huo akiwa amekaa, Selina aliamua kumtafuta Aston kwa lengo la kumshukuru kwa msaada wa kumtafutia nyumba nzuri na gari ya kutembelea, bila kujua kwamba Mziwanda ndiye akafanya hivyo. Aston akiwa ofisini, mara simu yake ikawa inaita, alipokea baada ya kuona ni simu kutoka kwa Selina. Hello babe. Yes abi wangu, asante sana kwa surprise kubwa ambayo uliamua kunitendea mimi. Surprise gani tena babe? Aston alikuwa ameshangaa maana hakuwa amefanya kitu chochote kile. Lazima ushangae hata kama ingekuwa ni wewe. Haya, ngoja tuone msikilizaji. Inatosha bwana mume wangu. Sio ambao umenunua nyumba na gari kwa ajili yangu. Bado unaendelea kutaka kunikatalia ili hali tayari nishatambua kwamba ni wewe babe. Selina akaendelea kuzungumza akiamini wazi kwamba nyumba na gari vimetoka kwa Aston. Haraka haraka Aston akawaza na kufikiria, mwisho alikubali hivyo vile hali sio yale kwa ametenda hivyo. Akweli mke wangu, nilikuwa nimesahau kabisa. Unajua mambo mengi sana hadi vitu vingine najikuta nikiwa nasahau kabisa. Asante sana. Kwa sasa hivi sina tena kipingamizi chochote. Mimi niko tayari sasa kuolewa nawe kabisa. Aston alikuwa amejikuta akiwa anafurahi sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Selina mwenyewe kwamba yuko tayari kuolewa naye. Unasema kweli? Kwa hiyo nianze kufanya maandalizi kwa ajili ya ndoa yetu. Aliuliza tena Selina huku akiwa ametulia kweli kweli. Rehema naye alikuwa amefurahia kusikia kwamba Selina hatimaye ameamua kuolewa na Aston. Kwake ilikuwa ni bonge moja la furaha kwa sababu alitambua kabisa kama Aston atamuoa Selina kwake ni nafasi nzuri sana ya kubaki na Mziwanda, maana siku zote Rehema alikuwa anawaza kwamba Selina na Mziwanda wanaweza kuja kuoana baadaye kutokana na kwamba Mziwanda alionekana kumpenda sana Selina. Lakini wakati huo Mziwanda alikuwa zake ametulia nyumbani kwake akiwaza kuhusiana na video yake ambayo alikuwa anahitaji kuitengeneza. Akawaza kuhusiana na warembo ambao alitamani kuwaona wakishiriki katika video yake hiyo. Akawa amewaza kumtafuta Rehema na Selina kwa ajili ya kuwaomba wahusike ndani ya video yake. Katika maisha siku zote ukweli hubakia kuwa ukweli tu na uongo unabaki kuwa uongo tu. Licha ya kwamba Mziwanda hakumwambia Selina kuhusiana na nyumba wala gari, alijikuta akiwa anajisahau kisha kutumia simu ya siri ambayo alitumia kumtumia message Selina baada ya kumnunulia nyumba na gari. Selina kama tulizoona Rehema, mara simu yake ikawa inaita. Yenye ile namba ngeni ya Aston aliyoitumia kutumia ujumbe muda ule. Alizungumza Rehema kisha kumpatia Selina simu ili kusudi aweze kupokea. Halo mume wangu, alizungumza Selina akiamini anazungumza na Aston, lakini ghafla inasikika sauti ya Mziwanda. Habari yako Selina, samahani kwa kukusumbua mami. Kwanza kabisa Selina alijikuta akiwa na zubaika furani hivi baada ya kusikia sauti ya Mziwanda kupitia namba aliyotegemea kwamba ni namba yake Aston. Nazungumza na Mziwanda, ndio unazungumza na mimi Mziwanda. Kabla sija kuchosha, kuna jambo nahitaji unisaidie kama hautojali. Kesho kutwa nataka nitengeneze ile video mpya. Hebu naomba na Rehema muweze kushiriki tafadhali. Msaada tatizo, tutakuja kushiriki, lakini mbona hii namba ngeni? Selina akajikuta akiwa nakubali tu, maana kwanza tayari alikuwa ameshachanganyikiwa. Namba yangu nyingine hii. Na sikujua kwamba nimekupigia kwa namba ngeni. Oh, sorry sana. Mziwanda alikata simu baada ya kutambua kwamba kapiga simu kwa kutumia ile namba ngeni ambayo mara nyingi huitumia katika mambo yake ya siri sana. Hapa tayari Selina anaweza akawa kashabaini kitu. Sisi tutafanya kitu gani kama akitambua kwamba nyumba na gari nimenunua mimi? Aliweza Mziwanda baada ya kuikata simu hiyo, na muda huo Selina akampigia simu Mziwanda. Hebu naomba niambie ukweli maana nahisi kuchanganyikiwa. Wewe ndio umenunua nyumba na hii gari, ni wewe hapo au? Mziwanda akanyamaza kimya kwanza pasipo kusema kitu chochote kile. Selina akaendelea kuzungumza kwa hasira fulani hivi. Mbona useme kitu Mziwanda? Sema kitu basi, wewe ndio umefanya hivyo. Ndio Selina, mimi ndio nimefanya hivyo kama sehemu ya kulipa wema ambao umewahi kunitendea Selina. Nimefanya kwa ajili ya kulipa angalau kiasi kidogo tu cha wema uliowahi kunitendea na aliyowahi kunitendea marehemu babako mlezi. Lakini pia bado niko na jukumu la kukuangalia wewe kwa karibu, maana niliachia jukumu hilo na marehemu mamako, vile vile babako kabla ya kifo chake aliniambia nikutunze na kukulinda siku zote za maisha yangu. Hivyo niko na hilo jukumu katika maisha yangu yote. Asina akajikuta akiwa anatoka na machozi katika mboni za macho yake, maana alijikuta akiwa anashindwa kutambua yupi asimame naye kati ya Mziwanda na Aston. Aliamua kukata simu kwanza kisha kuzima kabisa simu zake. Aston anamaanisha kwamba kadanganya kumbe. Kwa nini kanidanganya sasa jamani? Kumbe sio Aston ambaye amenunua nyumba na gari, bali ni Mziwanda ndiye ambaye kafanya yote haya. Kwa nini Aston anaendelea kunikosea mimi kiasi hiki? Nashindwa kujua sahihi yupi sahihi kwangu Selina. Nani sahihi kwangu eti? Mziwanda tayari nimemwona akishiriki mapenzi na Aziza kijakazi wangu tena katika kipindi cha msiba wa baba.
Haston na yeye ndiye yule yule mwanaume aliyewahi kunitendea ukatili, lakini bado anaendelea kunidanganya kila kukicha. Yupi sahihi sasa Mungu? Nifumbue macho yangu nijue aliyekuwa sahihi kwangu. Alizungumza Selina kwa hisia za uchungu sana, huku machozi mengi yakimiminika kutoka katika macho yake. Wakati huo Rehema na yeye alikuwa anawaza, maana alijua kabisa kama Selina atamchagua Mziwanda kwake litakuwa ni tatizo, maana yeye mwenyewe tayari kashaonekanika kumpenda sana Mziwanda, lakini bado hajazungumza na Mziwanda kuhusiana na hilo, wala alikuwa hajamweka wazi Selina kuhusiana na upendo wake juu ya Mziwanda. Kama ushawahi kusikia rafiki walioshibana wanageuka kuwa maadui kwa sababu ya mapenzi, na hisi utaona kati ya Selina na Rehema kuna hatari na dalili zote kwamba kama Selina atachagua kubaki na Mziwanda, basi lazima Rehema atamchukia Selina, na hapo urafiki wao utafika kikomo chake. Mimi na sisi ndo kanunua nyumba na gari bwana. Sasa kama Mziwanda na hela ya kufanya hivyo, ili hali muziki ameanza hivi karibuni tu. Alizungumza Rehema kwa lengo la kumtuliza Selina. Rehema hakujua kwamba fedha anazomiliki Mziwanda hata Haston hawezi kumfikia. Maana nyimbo yake ya kwanza iliweza kumpatia fedha nyingi sana kutoka kwa hayati John na wadau wengine wengi tu. Hivyo Mziwanda alikuwa na fedha nyingi sana, lakini sio mtu ambaye anataka kujionyesha. Baada ya Rehema kuzungumza hivyo, Selina aliamua kuwasha simu yake kisha kumpigia Aston muda huo kwa lengo la kumhoji vizuri. Aston wakati huo alikuwa anataka kuondoka zake kutoka ofisini kwa ajili ya kurudi nyumbani. Sasa mara anashangaa simu yake inaita, alivyotizama ilikuwa ni namba kutoka kwa Selina, akapokea kwa furaha zote. Naambia mke wangu, Aston, kwa nini umekuwa muongo kwangu? Wewe hapo ndiye mwanaume uliyewahi kuniondoa usichana wangu kinguvu na kuhatarisha maisha yangu. Ni hapo pia lakini nikaamua kusamehe kabisa, lakini kwa nini unaendelea kuzungumza uongo juu yangu? Kwa nini nasema uongo Aston? Niliapa kuto kumsamehe mwanaume aliyewahi kunikatili, lakini nikaamua kuvunja kiapo changu na kukusamehe, lakini kwa nini pia unasubutu kunidanganya mimi? Aise, kwanza Aston alijikuta akiwa anakosa nguvu. Tabasamu lote likapotea ghafla baada ya kusikia kwamba Selina ndo yule msichana ambaye aliwahi kumtendea vitendo vya kikatili usichanani mwake. Alijikuta akiwa anakosa pozi kabisa, maana siku zote yuko naye lakini hakuwahi kutambua. Huna cha kusema wewe, huna cha kuzungumza kaka mchafu wewe, mshenzi wa tabia, mwongo mkubwa wewe. Huwezi kusema kitu wewe. Nakuchukia Aston, nakuchukia mno Aston, nakuchukia. Aise, Selina alijikuta akiwa anazungumza kwa hasira na paniki hali ya juu sana, kisha kama amepiga simu yake chini. Rehema ikabidi kumkumbatia angalau aweze kumtuliza. Mara Selina akabadilika ghafla, akawa kama amechanganyikiwa fulani hivi. Wakati Rehema akiwa amemkumbatia Selina muda huo, Selina alizungumza akimwambia Rehema, leo hii nataka ninywe pombe. Nataka pombe angalau labda nitakuwa sawa. Nipeleke nikanywe pombe rafiki yangu. Nipeleke sasa hivi. Bwana, unadhani kitu gani ambacho kitatokea kati ya Selina na Haston? Kutakuwa na mahusiano tena au ndio basi tena? Maana hatua hii ya sasa Selina kachukizwa sana. Lakini pia kama Selina anamwacha Haston, inamaanisha ataenda kwa Mziwanda, na kama atarudi kwa Mziwanda itakuwaje kuhusiana na Aziza vile vile Rehema? Maana tayari Aziza ameanza harakati za kuhakikisha kwamba anamrudisha Mziwanda katika himaya yake kwa njia ya kishirikina. Sasa Selina ataweza kweli kumpata Mziwanda ambaye Aziza anampambania ili kusudi warudiane? Bila kusahau Rehema mwenyewe anampenda Mziwanda kinyama. Msikilizaji, hebu tusogee kidogo katika sehemu ya 11 tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu. Mambo yalienda hivi. Ni kwamba Haston alikuwa amewaza cha kufanya kwa haraka angalau kumaliza mambo hayo, akifikiria kumtafuta Selina muda huo, lakini alipopiga simu ya Selina hakuweza kumpata hewani, maana tayari Selina alikuwa kashapasua simu yenyewe kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo. Selina hapatikani kabisa, lazima nikutane naye angalau niweze kuomba msamaha kwa haraka, la sivyo namkosa kabisa Selina. Atakuwa nani huyo sasa kanunua hiyo nyumba na gari kwa ajili yake Selina? Rajabu sio rahisi sana, maana sidhani kabisa kama atakuwa na fedha za kufanya hivyo. Inawezekana kama Mziwanda, lakini hata Mziwanda sidhani kabisa kama anaweza kuwa na fedha za kufanya hivyo. Atakuwa nani mwingine sasa, na kwa nini ameamua kununua nyumba na gari kwa ajili yake Selina? Lazima atakuwa ni mwanaume ambaye anataka kupambana na mimi kumchukua Selina. Lazima nihakikishe kwamba namfahamu kwanza huyo mwanaume, kisha ni muombe Selina msamaha. Lakini sasa sijui nampataje Selina ili hadi simu yake kashazima, lakini pia anapoishi kwa sasa sifahamu. Ama hakika leo niko na jukumu zito sana Aston mimi. Sijui hata nianzie wapi na nimalizie wapi juu ya jambo hili. Yalikuwa mawazo yake Aston wakati huo anatoka ofisini kuingia ndani ya gari kwa lengo la kutafuta namna ya kuonana na Selina angalau kuweka mambo sawa kwa haraka kabla Selina hajapata mwanaume mwingine. Sasa alijikuta akiwa anawasha gari yake kwa lengo la kwenda nyumbani kwa Rehema angalau akutane na Rehema aweze kumueleza, labda Rehema anaweza kumsaidia, maana aliamini Rehema ndiye mtu pekee ambaye anaweza kuzungumza na Selina kisha Selina akapata kumuelewa na kumsaidia. Lakini sasa hakujua kwamba Rehema na Selina wako sehemu moja. Hata wazo la kumpigia Rehema simu hakuwa nalo kwa wakati huo, kwa jinsi alivyokuwa amevurugwa.
Alijikuta akiwa anaongoza gari ya kuelekea nyumbani kwa Rehema, huku wakati huo Rehema na Selina wakiwa wako ndani ya gari kuelekea sehemu yenye pombe angalau Selina apate pombe kama alivyokuwa anahitaji. Hiyo ingelikuwa ndio mara yake ya kwanza kunywa pombe Selina. Rehema na Selina wakiwa wako njiani kuelekea maeneo ya bar, Lawrence wakati huo alikuwa anatoka zake duka na kununua maua kwa ajili ya Rehema, ambaye alijikuta akiwa amenunua maua mengi sana tena ya thamani kwa ajili ya Rehema. Kisha kuamua kupita baa angalau kupata kinywaji kidogo, kisha kuelekea nyumbani zake kupumzika, ambapo alipanga kwamba asubuhi na mapema awahi ofisini kwa Rehema kisha aweke maua hayo na kuambatanisha na ujumbe wa mapenzi, labda Rehema anaweza kumuelewa na akaipata nafasi hiyo kutoka kwa Rehema. Lawrence alifika eneo la baa akawa ameingia kwa ndani kisha kuagiza henken mbili na kuanza kunywa taratibu kwa raha zake. Rehema na Selina vile vile wakawa wamefika katika eneo moja hilo hilo la baa kwa ajili ya kupata kinywaji, lakini wenyewe walikuwa wamekaa kwa nje, hivyo Lawrence hakutambua kama Rehema na Selina wapo katika eneo hilo. Niagizie pombe yote ile. Leo nataka nilewe angalau labda naweza kuwa sawa. Kama pombe kweli inapunguza mawazo, ni vyema mpenzi wangu wa sasa hivi awe ni pombe, maana na imani hataweza kabisa kuniumiza tena kama hao wengine. Ilikuwa maneno ya Selina akizungumza na Rehema, lakini Rehema hakutaka kumuumiza Selina kwa pombe. Aliamua kuagiza soft wine, pombe laini, pombe ambayo haina kilevi kikali, tena ladha yake ina sukari ya kwa mbali. Jina lake inaitwa Saintana Wine. Tutakunywa hii wote. Ikimalizika tutaongeza sasa. Alizungumza hivyo Rehema kisha kumimina kidogo kwa ajili ya Selina. Selina alianza kunywa kwa hasira huku Rehema akimtizama. Huyo akimaliza hiyo niliyomiminia, nikimuongezea kidogo tayari atakuwa kashalewa. Nimchukue na kumrudisha nyumbani akalale, maana nikisema nimpatie pombe zenyewe huyu naweza kujikuta naishia kumbeba kabisa. Alizungumza hivyo Rehema huku akimtizama Selina kwa huruma sana. Hakika Rehema alionekanika rafiki bora sana kwa Selina. Yaani alijikuta anamchukulia Selina kama ndugu yake. Hakutamani kuona Selina akiwa anapatwa na tatizo lolote ile ama shida aina yote ile. Lakini wakati wakiwa wametulia wanapata unywaji, kuna vijana kama watatu wakawa wameingia na gari moja la kifahari sana. Baada ya kuingia wanamtizama sana Selina kisha wanapita zao hadi kaunta. Mbona wanakuangalia sana? Vile vile hiyo gari ilikuwa nyuma yetu, inamaanisha kwamba walikuwa wameambatana na sisi au? Alizungumza Rehema akimwambia Selina, lakini kutokana na kwamba Selina alikuwa hayuko sawa wala kuweza kumakinika na maongezi kutoka kwa Rehema, zaidi akaendelea kunywa waini kwa fujo kama zote. Rehema vile vile akawa amejimiminia waini, anakunywa taratibu bila haraka yote ile. Hakuwa tayari kulewa kwa sababu aliamini Selina hayuko sawa na yeye ndiye ambaye angetakiwa kumwangalia kwa umakini zaidi. Hiyo ikapelekea Rehema kushindwa kunywa waini kwa uhuru zaidi. Ni yule pale ambaye amekaa na yule binti. Wanaonekana warembo sana watu wawili. Hivyo kabla ya kifo chake lazima tumchukue tukapate burudani kwanza. Inatakiwa tuondoke nao wote wawili. Vijana watatu walizungumza huku macho yake yatazama katika meza aliyokuwepo Selina pamoja na Rehema. Rehema na Selina wakiwa hawana habari kwamba kuna watu wanawafuatilia, wakaendelea kunywa waini, huku mmoja kati ya wale vijana watatu akamwomba mhudumu mmoja wa eneo lile kisha akaelekea naye kando kidogo. Ndani ya hiyo bahasha kuna fedha taslimu za Kitanzania shilingi 500,000. Fedha hizo ni zaidi ya mshahara wako wa miezi mitatu kama utakuwa tayari kunisaidia. Kazi ndogo sana. Zote hizo zitakuwa ni kwa ajili yako. Mbona fedha nyingi hivi jamani? Kazi gani hiyo nataka mimi kufanya kama mapenzi? Wala sina shida. Tunaweza kuondoka hata sasa hivi. Alizungumza mhudumu huyo huku akiwa anatetemeka kutokana na fedha hizo alizokuwa amepewa. Jamaa akatabasamu kisha akasema, wala sihitaji mapenzi na wewe. Isipokuwa nahitaji ufanye juu chini vyovyote vile uwezavyo. Wale mabinti wawili uwatilie madawa kulevya katika kinywaji chao. Madawa yenyewe haya hapa. Alimpatia kichupa fulani hivi kidogo ambacho ndani yake kilikuwa na madawa kulevya. Lengo kuwachanganyishia Rehema na Selina katika kinywaji chao. Mhudumu alikuwa amepokea bila kipingamizi cha aina yote ile. Kutokana na fedha ambazo alikuwa amepewa, haikuwa rahisi kwake kupinga kufanya kazi hiyo wala hata kutaka kuhoji sababu ya kutumwa kazi hiyo. Jamaa baada ya kumaliza kutoa jukumu hilo kwa mhudumu akarudi zake sehemu moja walipokuwa wenzake, wakatulia kwa ajili ya kusikilizia kama mchezo wao utafanikiwa au la. Kwa jinsi ambavyo alikuwa inaonekanika walikuwa wanahitaji kumaliza maisha ya Selina, lakini baada ya kuvutiwa na muonekano wake wakabadilisha mpango kwanza, wakawa wanataka kuwachukua wote wawili, yani Rehema na Selina, waende kuwatumia kwa nguvu kisha wamalize maisha yao. Ili hali jukumu ambalo walipewa na tajiri wao ni kumaliza maisha ya Selina peke yake, na wala hata hawakutakiwa kufanya kitu kingine zaidi ya hicho. Lakini tamaa zao za mwili zinasababisha wao kubadilisha mpango. Mhudumu alihakikisha kuwa makini kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo, hivyo aliamua kujisogeza karibu na Rehema ili kusudi kutumia nafasi vizuri. Rehema naye bila kutambua, baada ya kumuona mhudumu huyo akasogea karibu yao, walijikuta akiwa anapiga naye stori za hapa na pale, Aliyopelekea watengeneze urafiki kwa haraka, kumbe wanatengeneza urafiki na adui yao. Selina alijikuta akiwa anamaliza glasi moja ya waini akawa ameanza kuona wenge, na kwa bahati mbaya akahitaji kwenda msalani. Ngoja ni msindikize huyu msalani, maana tayari ameshaanza kulewa. Nisaidie kutizama vitu vyetu hapa na simu zetu. Rehema alikuwa ameomba huyo mhudumu, kisha akainuka na kumsindikiza Rehema msalani. Kumbe amesababisha bonge moja la hatari bila kutambua. Mhudumu huyo hakufanya makosa. Akamimina madawa ndani ya chupa ya waini kabisa, kisha akametikisa kuhakikisha kwamba anachanganya vizuri kabisa. Wahusika ambao walimpatia jukumu waliweza kushuhudia wakati mhudumu huyo alipokuwa anafanya zoezi hilo. Kila mmoja alitabasamu akiamini sasa mission yao inaelekea kukamilika. Kama ni asilimia, basi mission ilikuwa imekamilika kwa asilimia 90. Maana kama wangekunywa waini hiyo iliyokuwa ndani ya chupa hata kidogo tu, lazima wangezima wote wawili na wangechukuliwa kama mizigo tu. Baada ya mhudumu kukamilisha zoezi hilo, akajikausha, utasema hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na wakati huo jamaa hao watatu wakawa wamewasiliana na mtu ambaye alikuwa amewapatia jukumu hilo la kumaliza maisha ya Selina. Tayari zoezi linaendelea vizuri kabisa, tushawapata na tuko nao karibu hapa. Tushapata tuko nao karibu. Muda wote hapa tutakupatia taarifa njema ya kumaliza zoezi zima kama unavyotaka. Eka nzuri, ninachotaka ni kuhakikisha kwamba hayuko tena duniani huyo. Alizungumza kwa msisitizo zaidi mtu huyo ambaye alikuwa ametoa kazi hiyo. Wakati huo bado haijajulikana nani huyo ambaye anataka kumaliza maisha ya Selina. Rehema na Selina walitoka zao msalani bila kutambua kwamba waini imetiwa madawa ya kulevya tayari. Walimshukuru mhudumu, kisha Rehema akamimina waini kwa ajili ya Selina, huku yeye vile vile akijimiminia maskini bila kutambua kwamba ni hatari zaidi kama watakunywa waini hiyo. Mhudumu baada ya kuona wameshamimina waini aliamua kuondoka zake akidai kuna wateja aenda kuwasikiliza, huku akimwacha Rehema na Selina wanakamata glasi za waini na kuanza kunywa waini yenye madawa ya kulevya. Muda huo Aston anafanikiwa kufika nyumbani kwao Rehema. Alivyoshuka ndani ya gari yake moja kwa moja akaelekea ndani kwao Rehema kwa ajili ya kugonga mlango ili kusudi aweze kumuulizia Rehema, bila kujua kwamba Rehema na Selina wako katika hatari moja kubwa sana. Unadhani kitu gani kitatokea kwa Selina na Rehema ili hali kuna wauaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana wabaka kisha kumaliza maisha yao? Nani atakuwa kawatuma wajao kati ya Rajabu, Pamela, babake Aston, Aziza au Mziwanda? Nani ambaye yuko nyuma ya zoezi hilo? Majibu yapo katika sehemu ya mwisho, sehemu ya 12. Katika sehemu ya 11 tuishie hapa, tuache burudani na uhondo tunapokwenda kumalizia simulizi yetu ya Daktari Selina katika sehemu ya 12. Mimi director wewe ni mtunzi ni Elias Mziwanda. Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 12 na ya mwisho ya simulizi yetu. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Endelea kubaki na Simulizi Mix kujua simulizi gani mpya itakayokuja baada ya kumalizika simulizi hii tamu ya Daktari Selina. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa ya simulizi Daktari Selina. Katika sehemu ya 11 tulikuwa tumeishia pale ambapo Selina na Rehema walikuwa wako sehemu wanapata vinywaji, na watu walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kumaliza maisha ya Selina. Walimuita mhudumu akampa madawa ya kulevya kwa ajili ya kumwekea Selina. Mhudumu alihakikisha kuwa makini sana kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo, hivyo aliamua kujisogeza karibu na Rehema ili kusudi kutumia nafasi vizuri. Rehema naye bila hata kutambua, baada ya kumuona mhudumu huyo akasogea karibu yao, walijikuta akiwa anapiga naye stories hapa na pale, hali iliyopelekea watengeneze urafiki kwa haraka. Kumbe wanatengeneza urafiki na adui yao. Selina alijikuta akiwa anamaliza glasi moja ya waini, akawa ameanza kuona wenge. Kwa bahati mbaya akahitaji kwenda msalani. Ngoja basi nimsindikize msalani, maana tayari ameshaanza kulewa huyo. Nisaidie kutizama vitu vyetu hapa na simu zetu. Rehema alimwomba huyo mhudumu, kisha akawa ameinuka na kumsindikiza Selina msalani. Kumbe amesababisha bonge moja la hatari bila kutambua. Mhudumu huyo hakufanya makosa, akamimina madawa ndani ya chupa ya waini kisha akatikisa kuhakikisha kwamba inachanganyika vizuri kabisa. Wahusika ambao walikuwa wamempatia jukumu waliweza kushuhudia wakati mhudumu akiwa anafanya zoezi hilo. Kila mmoja akatabasamu akiamini sasa misheni yao inaelekea kukamilika. Kama ni asilimia, basi misheni ilikuwa imekamilika kwa asilimia 90. Maana kama wangelikunywa waini iliyoko ndani ya chupa hata kidogo, lazima wangezima wote wawili na wangechukuliwa kama mizigo tu. Baada ya mhudumu kukamilisha zoezi hilo, alijikausha, utasema hakuna chochote ambacho kinaendelea. Huku wakati huo jamaa hao watatu wakawa wanawasiliana na mtu ambaye alikuwa amewapatia jukumu hilo la kumaliza maisha ya Selina. Tayari zoezi linaendelea vizuri kabisa. Tushawapata na tuko nao karibu.
Muda wote ule tutakupatia taarifa njema ya kumaliza zoezi zima kama nilivyotaka. Eka nzuri, nachotaka ni kusikia kwamba hayuko tena duniani huyo. Alizungumza kwa msisitizo zaidi mtu huyo ambaye alikuwa ametoa kazi hii. Wakati huo bado haijajulikana ni nani huyo ambaye anataka kumaliza maisha ya Selina. Rehema na Selina walitoka zao msalani bila kutambua kwamba waini imetiwa madawa kulevya hatari sana. Walimshukuru mhudumu Rehema kama amemimina waini kwa ajili ya Selina, huku yeye vile vile akijimiminia maskini bila hata kutambua kwamba ni hatari zaidi kama watakunywa waini hiyo. Mhudumu baada ya kuona wameshamimina waini aliamua kuondoka zake akidai kuna wateja anaenda kuwasikiliza. Ukimwacha Rehema na Selina wanakamata glasi za waini na kuanza kunywa waini yenye madawa ya kulevya. Na muda huo Aston anafanikiwa kufika nyumbani kwa Rehema. Alishuka ndani ya gari lake na moja kwa moja kaelekea ndani kwa Rehema kwa ajili ya kugonga mlango ili kusudi aweze kumuulizia Rehema bila kujua kwamba Rehema na Selina wapo katika hatari moja kubwa sana. Kitu gani kilitokea kwa Selina na Rehema ili hali kuna wauaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawabaka kisha kumaliza maisha yao? Nani atakuwa kwa watumwa wauaji hao kati ya Rajabu, Pamela, babake na Haston, Aziza au Mziwanda? Nani ambaye yuko nyuma ya zoezi hilo? Baki na mimi msikilizaji katika sehemu ya 12 tukiwa tuko mwishoni kabisa. Elias Mziwanda ndo mtunzi, director ndo msimuliaji. Tunamalizia simulizi yetu kwa namna hii ifuatayo. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya na kali kutoka hapa Simulizi Mix. Cha kufanya usikose, endelea kufuatilia simulizi zetu kupitia YouTube channel Simulizi Mix au WhatsApp 0677 062012. Kote huko ikiwa kuna simulizi mpya utajulishwa tu ni simulizi gani ambayo inafuata kutokea hapa. Tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji. Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Akauliza babake na Rehema baada ya kumuona Hastoni. Kwanza kabisa Hastoni na ukorofi wake, lakini ilibidi kuwa mpole siku hiyo. Asema ni msana mzee. Shikamoo. Lakini babake Rehema hakuweza hata kuitikia salamu ya Hastoni, licha ya kwamba alisalimiwa naye. Babake na Rehema alikuwa ana chuki kubwa sana dhidi yake Hastoni kwa sababu aliamini kwamba Hastoni kamkataa binti yake, aliyopelekea kupunguza mahusiano mazuri ya urafiki kati ya babake Hastoni na babake Rehema. Hivyo babake na Rehema aliamini kwamba Hastoni ndiye sababu ya na chanzo kikubwa cha mambo yote hayo. Sikiliza kijana, kama ungekuwa na heshima usingethubutu kuharibu mipango yangu mimi na babako. Mipango tuliyopanga miaka mingi sana iliyopita. Hivyo nahitaji kuona ukiwa unaondoka haraka sana hapa nyumbani kwangu, wala sitaki kuona hapa. Alizungumza kwa hasira na ghadhabu hadi Aston akashangaa. Aston bado alikuwa anaendelea kujaribu kuzungumza na babake Rehema, labda angeweza kueleweka, lakini babake Rehema alichomoa silaha kabisa. Sikiliza kijana, ondoka haraka kabla sijasababisha matatizo. Kwa sababu yako wewe binti yangu hana furaha tena. Hivyo ondoka haraka sana iwezekanavyo, tena ondoka sasa hivi. Aston kabla hata hajauliza kuhusiana na Rehema aliamua kuondoka baada ya kumwona babake Rehema amekuwa mkali zaidi ya simba. Mwanaume akazama zake ndani ya gari kisha kuamua kuondoka zake. Hakutaka hata kuendelea kusababisha vurugu kwa sababu ya heshima ya Rehema ambaye ni rafiki mzuri wa Selina, lakini kama ingelikuwa sio hivyo, sijui kama Aston angekubali kuondoka kirahisi kama ilivyokuwa. Maana kichwa chake yeye mwenyewe ni zaidi ya chizi. Hatabiri kabisa mwanaume. Nifanye nini sasa ili kusudi nimpate Rehema? Labda ngoja nijaribu kumtafuta kwa njia ya simu. Aston baada ya kufukuzwa nyumbani kwao Rehema, hatimaye akapata wazo la kumtafuta Rehema kwa njia ya simu. Sasa wakati huo Rehema akawa ameshakunywa waini yenye madawa ya kulevya ndani yake, akawa amelewa, yani haelewi. Lakini upande wa Selina yeye tayari akawa kashazimika kabisa ise. Wale pale tayari. Kinachotakiwa hapa sasa tuchukue mizigo yetu tukafanye yetu, kisha huko huko tumalize zoezi lenyewe. Mmoja kati ya vijana wale watatu alizungumza hivyo kweli, wakaongozana wote watatu hadi katika meza walipokuwa kina Selina na Rehema. Wakati huo kila mmoja ndani ya baa yuko busy na mambo yake. Hakuna ambaye alikuwa na muda wa kufuatilia mambo ya wenzake. Kwani ninyi mnataka kitu gani kwetu? Ondokeni hapa, wala hatuhitaji kampani yenu. Alizungumza Rehema ambaye alikuwa hajalewa sana, bado angalau alikuwa anajitambua kiasi chake, lakini Selina yeye muda huo kazima kabisa, haelewi wala B A wala B. Rehema baada ya kuonekanika kama akawagomea, waliamua kutumia nguvu sasa kumshika ili kusudi wamuingize ndani ya gari pamoja na Selina waondoke nao. Lakini licha ya kumshika Selina, Rehema akazungumza kwa sauti kubwa sana. Nyinyi vipi? Mnataka nini kwetu? Mwacheni mdogo wangu kabla sijawajazia watu hapa. Sauti ya Rehema ikapelekea Lawrence kusikia. Maana Lawrence vile vile alikuwepo ndani ya baa hiyo, lakini kwa ndani. Mbona kama sauti ya Rehema? Haraka alitoka ndani kuelekea sehemu ya nje hiyo ambapo sauti ya Rehema ilisikika. Oya nyie vipi? Mbona mnataka kulazimisha wadada? Hebu acheni, huyo ni mwanamke wangu na huyo ni shemeji yangu. Alizungumza Lawrence baada ya kushuka chini na kumkuta Rehema akiwa na Selina. Lawrence aliamua kuingilia kati sasa ili kusudi kuwatetea Rehema na Selina, lakini vijana hao watatu hawakuwa ni watu wazuri. Walitumwa kuhakikisha kwamba wanamaliza kabisa maisha ya Selina, hivyo tayari walikuwa washapanga kwa lolote ile ambalo lingeweza kujitokeza mbele yao. Wakachomoa silaha aise, kisha kumnyoshia Lawrence. Sikia mtoto wa malaya, Kaa mbali na swala hili. Hawa lazima tuondoke nao, na ukisubutu kusogea hapa na kupasua kichwa kwa ise. Kwanza chuma ikapigwa juu moja ndani ya baa, kila mmoja akaingia chini ya uvungu wa meza. Rehema na Selina wakajikuta katika wakati mgumu sana, huku isijulikane hatima yao itakuwaje. Lawrence mwenyewe kusikia risasi awe, mbona akajikuta akiwa anaingia chini ya meza bila kupenda. Lakini Rehema akawa anayumba kutokana na madawa aliyokuwa kayatumia. Akamsogelea Selina kwa ujasiri mkubwa sana, kisha akasema, hakuna yote ambaye atamchukua Selina, labda mmalize kwanza maisha yangu mimi. Lakini kinyume na hivyo ondoki mtu hapa. Aisi wale vijana watatu kwanza wakatizamana, maana walishangazwa na ujasiri wa Rehema. Licha ya kwamba watu wote walionekana kuogopa, lakini Rehema hakuonesha uoga hata kidogo. Alimkumbatia kabisa Selina kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Wakati huo Selina kazima kabisa ile kinachoendelea duniani. Kama atawaingiza ndani ya gari, haina sababu ya kuanza kushangaa hapa. Huyo kasha leo hapo alipo, na ndio maana anazungumza pumba kama hizo. Mmoja kati ya vijana hao alizungumza hivyo huku mkononi mwake kamata silaha, lakini kabla hajafanya chochote kile, sauti ya kiume ikasikika tena ikisema, achukuliwe mtu yoyote hapo. Wekeni silaha zenu chini, la sivyo mnakufa wote. Nani huyo mwanaume ambaye amefika kwa ajili ya kutoa msaada, ili hadi Lawrence aliyekuwa amejitokeza kusaidia tayari kakimbilia ndani ya uvungu wa meza baada ya kusikia mlio wa bunduki. Vijana watatu waligeuka kutizama huyo ambaye anazungumza kwa kujiamini ni nani. Walivyotizama tu wanakutana na sura ya kiume aise, akiwa kasimama bila hata wasiwasi wala mashaka yote yale. Mwanaume anayejiamini kupita maelezo. Unadhani nani huyo? Endelea na mimi msikilizaji, katika sehemu ya mwisho nitakujuza ni nani. Nani huyo ambaye unathubutu kuzuia wanaume kufanya kazi yao? Unatufahamu vizuri wewe. Alizungumza mmoja kati yao ambaye alikuwa kakamata silaha, lakini cha kushangaza ni kwamba mwanaume huyo alionekana hana wasiwasi hata kidogo. Akasema kauli moja tu, nimetumwa kumlinda binti popote pale anapokwenda, nihakikishe kwamba anakuwa salama, hivyo nafanya majukumu yangu. Muda huo varangati likawa limeanza. Kwa bahati mbaya mmoja akawa anataka kumpiga Selina kwa risasi kusudi kuyamaliza maisha yake baada ya kuona mziki umekuwa mzito, lakini Rehema aliwahi kumkinga Selina ise. Upendo mmoja wa ajabu sana ambao Rehema aliamua kuonyesha, chuma ikamwingia yeye maeneo ya kifuani kabla hata ya kumwingia Selina. Pale pale Rehema akajikuta anaenda chini. Wahusika kuona mambo yamesha kwenda mlama, haraka wakazama ndani ya gari yao na kukimbia, huku bado isifahamike kwamba kazi hiyo walitumwa na nani. Msaada kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Aliomba msaada ili kusudi Rehema akimbizwe hospitali huku yeye abakia na Selina, maana Selina bado alikuwa kazimika kutokana na madawa ya kulevya ambayo alikuwa akachanganyiwa. Hivyo ilikuwa hajitambui kabisa wala haelewi kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika sura ya dunia. Lawrence kuona majambarika hao ameshaondoka, ndipo alipoamua kujitoa sasa chini ya uvungu wa meza kwa ajili ya kutoa msaada kwa Rehema. Akabidi Rehema kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu angalau maisha yake yaweze kuokolewa. Mheshimiwa, kazi imeshindikana. Yaani hapa tulipo tunakimbia kabisa nje ya mji, maana tunaweza kutafutwa wakati wote ule. Majambarika hao walitoa taarifa kwa kiongozi wao ambaye alikuwa akawapatia hilo jukumu. Nani tena ambaye amesababisha zilishindikane? Ni mtu ambaye hajulikani kabisa wala hatufahamu katokea wapi. Lakini alizungumza kwamba ni mlinzi maalum kwa ajili ya yule binti Selina. Katumwa kwa ajili ya kumlinda, lakini hatukufanikiwa kumfahamu kabisa. Au atakuwa ni yule Haston ndugu yake na Pamela? Hapana, wala sio Haston mheshimiwa. Haston tunamfahamu, na kama angelikuwa ni Haston kazi singelikuwa ni ngumu kwetu, lakini huyu ni zaidi ya Haston kabisa. Vile vile sana na binti mmoja hivi, kwa bahati mbaya tumempiga risasi sehemu ya kifuani, tunahofia kwamba anaweza kupoteza maisha na ndio maana tunatakiwa tukimbie kwanza huu msala. Alizungumza hivyo kijana mmoja ambaye alikuwa ni msemaji wa kikundi cha vijana watatu ambao walipewa jukumu la kuhakikisha kwamba Selina anapoteza maisha. Nani ambaye kawatuma jukumu hilo bado ni kitendawili kizito ambacho hakijatenguliwa, lakini pia ambaye ametoa msaada kwa kama sio Haston ni nani mwingine zaidi ya Haston. Vile vile ni fumbo moja zito sana ambalo kila mmoja anatamani lifumbuke. Basi Rehema alifikishwa hospitali haraka, huduma ya matibabu ikawa imeanza kufanyika, lakini changamoto ikawa ni kwamba kutokana na pombe alizokuwa kanywa ilibidi kwanza achomwe sindano maalum kabla ya kuanza kufanyiwa operation ya kuondolewa risasi ndani ya mwili wake. Wakati huo Lawrence ndiye ambaye alikuwa naye hospitalini hapo aliamua kupiga simu moja kwa moja hadi nyumbani kwa Rehema kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya majanga hayo mazito yaliyomkuta binti yao, huku Selina yeye akiwa anachukuliwa na huyo ambaye alidai kwamba kapewa jukumu la kumlinda. Moja kwa moja aliamua kutafuta hoteli nzuri, akalipia chumba kisha akamuingiza ndani yake kwa lengo la kumpumzisha. Selina akiwa hajitambui, yani yuko tilalila, kitendo cha kufika ndani ya chumba hicho alijikuta akiwa anajitapikia, yani balaa tupu. Chumba kizima kikawa kimechafuka hali ya hewa. Nguo zake zote ambazo alikuwa kavaa zikawa zimechafuka. Huu sasa ni mtihani mkubwa sana. Siku ya kwanza tu imekuwa hivi. Mbona kazi itanishinda siku sio nyingi? Ingawa nalipwa hela nyingi sana kwa kazi, lakini ni changamoto kubwa sana kwangu. Alizungumza hivyo huku akiwa sasa kaanza kusafisha chumba hicho kisha Kumuondoa Selina nguo ambazo alikuwa kavaa. Ukizingatia sasa Selina ni wa kike na yeye ni wa kiume, hapo kweli ilikuwa ni bonge moja la mtihani. Mzee, binti yako hali yake mbaya sana. Kashambuliwa kwa risasi na hapa nilipo niko naye hospitali. Tafadhali kama kuna uwezekano hakikisha kwamba mnawahi kufika mapema ili kusudi tuone namna ya kumsaidia. Habari hizo zilimfikia babake Rehema. Kusikia kwamba kipenzi chake kashambuliwa kwa risasi na yuko hospitalini, muda huu usingizi wake ulikata kabisa. Haraka kwa ametoka chumbani kwake hadi ndani ya chumba alimokuwa amelala Ikram ambaye ni kakake na Rehema. Wakaongozana sasa usiku kwa usiku kuelekea hospitali wakifuatisha maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Lawrence. Hakika nitawatafuta wote waliofanya hivi kwa gharama yote, lazima nihakikishe kwamba wanakamatwa wote. Binti yangu hana makuna mtu, kwa nini wamtende hivi? Alizungumza babake na Rehema huku akiwa analia kama mtoto mdogo. Wakati huo Ikram yuko biza anashughulika kuona Rehema anapata huduma kwa haraka. Mzee, ondoa shaka, binti yako atakuwa salama kwa sababu risasi imeingia pembeni kidogo, wala hata haina madhara. Vile vile ilikuwa haijaingia sana ndani na tayari tumeshamuondolea risasi hiyo. Ondoa shaka mzee wangu. Daktari mmoja aliamua kumtoa wasiwasi baba yake na Rehema ambaye alionekanika kuwa ni mwenye wasiwasi na mashaka makubwa kweli kweli. Wakati huo Selina yeye akawa tayari kafanikiwa kusafishwa kabisa, nguo zake chafu zikachukuliwa kwa ajili ya kufuliwa, akawa amebakia na shuka peke yake ambalo lilikuwa limemfunika. Mbona niko hapa mimi? Hapa niliko niko wapi? Mungu wangu, sina nguo hata moja, inaonekana niko hotelini. Inamaanisha kwamba tayari washafanya yao. Tayari mimi washanifanya tena bila hata kibali changu. Alijilaumu Selina baada ya kujikuta katika chumba tena ndani ya hoteli huku akiwa hana nguo hata moja, yani hata nguo ya ndani wala hakuwa nayo. Haraka alipeleka mkono wake kwa ajili ya kushika ikuru yake kuona kama pako salama au la. Baada ya kupeleka mkono alitambua yuko salama kabisa wala hajatupika. Asante Mungu, kumbe bado niko sawa kabisa. Lakini sasa imekuwaje niko hapa na sina nguo? Rehema atakuwa wapi sasa hivi huku tulikuwepo wote? Selina akajikuta akiwa anawaza sana bila hata kupata majibu sahihi. Maana wakati vurugu zilipokuwa zinatokea yeye tayari alikuwa kashazemeka baada ya kulewa tilalila, hivyo hakuna lolote ambalo alikuwa analifahamu. Zaidi ya mara ya mwisho alikumbuka kwamba alikuwa yuko baa pamoja na Rehema wanakunywa pombe. Kuna yeyote hapa jirani? Nani yuko hapa? Anifungulie mlango. Alitoa Rehema baada ya kutaka kufungua mlango, vile vile ukawa amegundua kwamba mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Lakini kwa bahati nzuri simu yake ikawa inaita ndani ya drawer ya kitanda. Haraka alifungua kisha kuchukua simu yake ambayo alifanikiwa kuikuta ikiwa vizuri kabisa. Hello mzee, tafadhali bora hata ulivyonipigia simu. Nipo sehemu ambapo hata sipajui jamani. Nimevuliwa nguo zangu zote wala hata sijui zimepelekwa wapi, wala hata sijui kwa nini niko hapa. Nilikuwa na Rehema lakini simuoni wala hata sijui mahali alipo. Tafadhali mbona naomba jitahidi ujue, jitahidi uje hapa haraka sana. Njoo na nguo nitoe hapa maana sina nguo hata moja mimi. Alizungumza Selina huku akiwa analia kabisa, hofu na woga vimetanda. Siku hiyo alijikuta akiwa anaomba msaada wa mzee Wanda. Unahisi nini kitatokea hapo aise? Nani katoa jukumu la Selina kufa, lakini pia nani katoa jukumu la Selina kulindwa? Ngoja tuendelee kuangalia msikilizaji kwa ukaribu tukiwa tunaendelea kufuatilia simulizi yetu. Ni hivi, Selina relax, wala hata usipate shaka na aina yote ile. Nipo njiani nakuja kukuona. Natambua mahali ulipo, tena mimi ndiye ambaye nimetoa agizo wewe kuhifadhiwa hapo. Hivyo ondoa hofu kabisa, uko sehemu salama na mimi niko njiani nakuja. Vile vile kuhusiana na Rehema, kwa sasa hivi uko salama. Naendelea vizuri. Nikifika hapo tutazungumza, lakini pia chukua simu yako hapo mezani. Lakini pia chukua simu hapo mezani, piga simu kumuita mhudumu kama unahitaji chochote kile, ataweza kusaidia. Mzee Wanda baada ya kuzungumza hivyo na Selina kwa sehemu fulani kidogo, Selina kaondoa wasiwasi mwingi aliyokuwa nao, lakini bado aliendelea kujiuliza maswali mengi sana ambayo hakupata majibu kabisa. Aliamua kuchukua simu ya mezani ndani ya chumba alikokuwa, kama ambavyo Mzee Wanda kama amemwagiza, lengo ni kuomba afunguliwe mlango, lakini pia alikuwa anahitaji angalau kupata nguo aweze kujistiri ili kusudi hata kama Mzee Wanda atafika mkute akiwa tayari yuko na nguo. Habari, nikusaidia kitu gani dada Selina? Alizungumza mhudumu kwa njia ya simu baada ya Selina kumpigia simu. Nahitaji kwanza uje unifungulie mlango, lakini pia sielewi nguo zangu ziko wapi. Sina shaka uko sehemu salama kabisa, wala hata hakuna tatizo lolote ile ambalo limekukuta. Nguo zako zipo tayari, utakabidhiwa. Zilikuwa zimechafuka sana, hivyo ikabidi tuzichukue kwa ajili ya kuzifua, na kwa sasa hivi ziko tayari. Sasa hivi unaleta nguo zako. Kwa Selina baada ya kukata simu yake tu nguo zake zikafikishwa na moja kati ya wahudumu ndani ya hoteli hiyo. Unajisikiaje sasa? Maana jana kuna kaka amekuleta hapo ukiwa umelewa sana. Ulijitapikia sana jana, kwa sasa wajisikiaje hali yako? Mungu wangu. Kanileta kaka tena. Yukoje huyo kaka? Jina lake anaitwa nani? Yeye ndiye alinivua nguo zangu eti. Zungumza sasa, alinivua nguo zangu. Selina kusikia habari za mkaka kichwani mwake alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Alijikuta akiwa anauliza maswali ambayo yaliambatana bila hata majibu, kiasi kwamba hadi mhudumu akajikuta akiwa anacheka mwenyewe. Jina lake hakuweza kujitambulisha, lakini alisema yuko kwa ajili ya kukulinda wewe. Yeye yuko hapo nje tu, wala hata Hakuondoka, lakini anaonekana mstaarabu sana, kwa maana hakutaka hata kuona mwili wako. Aliomba sisi tuweze kusaidia. Hivyo tulikusafisha sisi na hata nguo zako tulikuvua sisi, wakati huo yeye alikuwa yuko zake nje. Angalau Selina akavuta pumzi sasa baada ya kusikia kwamba mambo yote yalitendwa na wahudumu wa hotelini hapo. Asante Mungu, maana sijui ningeweka wapi sura yangu, lakini mbona mimi sijawahi kuwa na mlinzi? Huyo ambaye anasema yupo kwa ajili ya kunilinda atakuwa ni nani? Lazima nimuone tuweze kumuuliza, maana mara ya mwisho nilikuwa niko na Rehema, lakini sasa najikuta niko hotelini wala Rehema simuoni. Sijui hata kitu gani ambacho kimetokea jana. Hakika pombe sio kitu kizuri kabisa, au atakuwa ni Aston. Alizungumza hivyo Selina akiwaza bila hata majibu yote, wakati huo akiwa anavaa nguo zake ambazo tayari zilikuwa zimeshafuliwa vizuri kabisa na kunyoshwa vyema. Muda huo Aston usiku kucha alijitahidi kumtafuta Selina kwa njia ya simu bila mafanikio aina yote. Mwisho wa siku aliamua kumtafuta Rehema kwa njia ya simu, lakini Rehema hakupokea simu hiyo kutokana na hali yake ilikuwa bado haijakaa sawa. Samahani, mhusika huwezi kuzungumza naye kwa sasa hivi, bado anaendelea kupewa matibabu. Alizungumza Ikram ambaye ni kakake na Rehema baada ya kupokea simu ya Rehema iliyokuwa imepigwa na Aston. Aston habari hizo zikamshtua sana baada ya kusikia kwamba Rehema yuko hospitalini. Alihisi labda Selina pia atakuwa matatizoni na ndio maana simu yake haipokelewi. Moja kwa moja Aston akaamua kumpigia simu Rajabu kwa sababu hisia zake zilimtuma kwamba labda Rajabu kaamua kumtendea Selina unyama baada ya kukataliwa. Lakini simu ya Rajabu alipokea Marieta ambaye ni mdogo wake Rajabu. Rajabu hayuko na simu. Amechukuliwa na polisi kwa ajili ya kupelekwa kuhojiwa. Marieta alijibu hivyo kisha kukata simu, maana vile vile alikuwa busy kuhakikisha kwamba anatambua hatima ya Rajabu ambaye ni kaka yake. Kumbe tayari baba yake na Rehema alipiga simu polisi kisha kutoa jukumu la polisi kuhakikisha kwamba wanakamata watu ambao wanahisiwa kuhusika na tukio hilo ili kusudi waweze kubanwa kwa ajili ya kumtafuta mhusika wa kweli. Miongoni mwa watu waliokuwa wamekamatwa ni Rajabu kwa sababu alihisiwa kutokana na kwamba alikuwa kajenga chuki kubwa sana dhidi ya Selina baada ya kumkataa kisha kuamua kuingia katika mahusiano na Aston. Rajabu alifika kituoni, bahati nzuri au mbaya, akakutana na vijana watatu ambao walikuwa wamehusika na tukio la kihalifu. Njiani alijikuta akiwa anakamatwa na polisi kisha kupelekwa kituoni. Huyu ndiye ambaye aliwatuma kusababisha mauaji kwa Selina. Vijana hao waliulizwa wakati huo tayari walikuwa wameshakula kipigo cha kutosha ise. Wameivishwa ile mbaya, hawana tamu kabisa. Ndio hiyo kiongozi wetu. Je, ndiye alitupa hilo jukumu. Aise, Rajabu alitoa macho baada ya kusikia hivyo, hakuamini kwamba amekamatika kirahisi kama hivyo. Unatoa macho ya nini hapa? Huwatambui hao? Askari mmoja akamuuliza swali hilo Rajabu. Mimi siwatambui kabisa mheshimiwa. Nashangazwa kusikia wanasema kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa nimewapa jukumu la kusababisha mauaji. Mauaji gani hayo kwanza? Rajabu kauliza, yaani kama vile hatambui chochote kile ambacho kinaendelea, ili hali yeye ndiye ambaye aliwatafuta majambali kao kisha kuwapatia fedha za kutosha kwa ajili ya kumaliza maisha ya Selina. Sikiliza afande, huyu niacheni mimi. Acha nibaki naye hapa. Atasema kila kitu mbona huyu? Rajabu alichukuliwa na afande mmoja aliyefahamika kwa jina la Afande Chacha Marwa. Afana, lakini shida tupu huyo askari, maana hana huruma hata kidogo. Esikia jamaa wangu. Yaani hapa huko ndani ya kituo cha polisi utasema mwenyewe bila hata kupenda. Unajua mtu amepigwa risasi babake ni nani serikalini? Yule Rehema ambaye alikuwa na Selina, babake ni afisa usalama ndani ya serikali. Kwa hiyo ulichokifanya yani wewe sahau kabisa kuliona jua tena. Ukishatoka hapa kituoni wewe ni mahakamani, na kwa jinsi kesi yako ilivyokaa hauna dhamana, wewe moja kwa moja gerezani. Kabla hatujapoteza muda wala sitaki kukuumiza, zungumza wewe mwenyewe kwa nini uliwatuma wale na kusababisha mauaji kwa warembo kama wale. Kitu gani walikukosea warembo kama wale wewe? I say, kumbe babake Rehema ni afisa usalama mkubwa serikalini, lakini pia siri kubwa sana ambayo hata Rehema mwenyewe wala Ikramu haitambui kabisa. Ama hakika Rajabu kipindi hiki ameingia cha kike kweli kweli. Roho yake mbaya sasa inampeleka sehemu moja mbaya sana. Rajabu bado anaendelea kusimamia msimamo wake kwamba yeye hajui chochote kile kuhusiana na hizo tuhuma ambazo anapewa. Askari Chacha Marwa alikamata mkasi fulani hivi ambao haukati, lakini aise umekaa mithili ya kibanio. Wakati huo Rajabu alikuwa amewekwa sehemu moja hivi ya mateso, miguu imefungwa, mikono yake pia imefungwa, tena hawezi hata kutikisika. Chuma fulani hivi zilikuwa zimembana vizuri kabisa, kisha banio likazibana korodani zake. Aise, maumivu yake alijikuta hadi anakojoa kabisa mikojo, suruali nzima ikaloa. Ninasema ukweli. Ninasema ukweli ndugu yangu, niache niseme. Niache niseme, niache niseme ndugu yangu, nitajialishia tafadhali. Rajabu alijikuta akiwa analalamika hadi Chacha Marwa akajikuta akiwa anacheka mwenyewe. Jitu lenyewe uoga kama nini? Alafu unajikuta tunataka kushindana na jeshi la polisi. Haya, zungumza ukweli kabla sijakubadilishia adhabu, nikupatia adhabu nyingine nzito zaidi. Anasema ndugu yangu, Kweli ni mimi ambaye niliwatuma. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu nampenda sana Selina, lakini amegoma kabisa kurudi upande wangu. Na ndio sababu ya kuwapatia vijana jukumu la kumaliza maisha yake, lakini sikuambiwa mpige risasi Rehema. Mimi niliwaambia wadili na Selina peke yake, hivyo ndivyo ilivyo kwa ndugu yangu. Mimi sina undugu na mhalifu kama wewe. Ndugu yako kwa sasa hivi ni pingu hizi hapa. Huku subiria kesho kupelekwa mahakamani, mjinga wewe. Unatumia nguvu nyingi kupambana na mwanamke kisa mapenzi, badala utumie nguvu hizo kutafuta pesa. Huna akili kabisa, mshenzi wewe. Rajabu alikula pingu kisha kujumuishwa na vijana wake kuwekwa mahabusu kwa ajili ya kusubiria kufikishwa mahakamani. Sasa tamaa zake na roho mbaya zimemponza tena kwa sehemu kubwa sana. Elimu yote aliyoipata badala ya angeitumia vizuri kwa ajili ya manufaa, lakini mwisho anaishia gerezani. Muda huo huo mdogo wake ambaye ni Marieta alifika kituoni hapo kwa ajili ya kumuona kaka yake ili kusudi kujua hatima ya maisha yake. Maana wakati huo Marieta bado alikuwa hajatambua chochote kile kuhusiana na kosa ambalo Rajabu alikuwa katenda baada ya kukamatwa kwake. Sipati picha Marieta akijua itakuwaje, na hisi ataumia sana, maana tamaa yake siku zote alitamani kumwona Rajabu na Selina wanarudiana kisha kuwa kitu kimoja, lakini mwisho wake mambo yanakuwa kama hivyo. Marieta aliomba nafasi ya kuonana na ndugu yake hapo kituoni, lengo kujua kosa la kukamatwa kwake. Huko Selina wakati huo aliomba kukutanishwa na huyo mlinzi wake ambaye alikuwa hajawahi kumjua kwamba yuko na mlinzi. Vile vile alikuwa anahitaji kufahamu alipo Rehema kwa wakati huo. Mara ya mwisho anakumbuka walikuwepo wote pamoja. Umeona bana? Huwezi kumwona ndugu yako wala hakuna ambaye anaruhusiwa kumuona wala kosa lake halina dhamana. Ndugu yako ni zaidi ya shetani, hafai kabisa kuwekwa sehemu moja na binadamu wengine. Hivyo rudi zako nyumbani, subiri kesho utamuona akiwa mahakamani kizimbani. Marieta akajibiwa hivyo baada ya kuomba angalau nafasi ya kuweza kumuona Rajabu ambaye ni kaka yake. Kauli za askari Chacha Marwa zilimuumiza sana Marieta. Akawa anataka kujua sasa kosa la ndugu yake, lakini pia hakuweza kumwambia kitu chochote kile. Kichwani mwake akawaza kumtafuta Selina kwa lengo la kumweleza yaliyomkuta Rajabu, akiamini kwamba Selina peke yake ndiye ambaye anaweza kufika kituoni hapo kuna kumsaidia Rajabu. Wakati huo Marieta bila kujua kwamba Rajabu kakamatwa kwa sababu ya kutaka kumaliza maisha huyo Selina. Wakati huo Selina anakutanishwa na mlinzi ambaye alihusika kuokoa maisha yake, maana kama sio mlinzi huyo pengine angeishia kubakwa yeye na Rehema kisha kupoteza maisha kinyama kabisa. Nashukuru sana kwa msaada wako, lakini samahani kwa hiki ambacho nataka ukijua kutoka kwako. Mara mwisho nakumbuka tulikuwa tuko wawili. Yaani mimi Selina na rafiki yangu anaitwa Rehema. Lakini kwa sasa hivi sijui yuko wapi, lakini pia wewe unaitwa nani? Mbona mimi sikufahamu na ulijuaje tuko pale hadi ukatusaidia? Yalikuwa ni maswali ya Selina akimuuliza mlinzi huyo. Kulinda hivi karibuni tu na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Mziwanda. Aliniambia nikisha na kulinda popote ulipo na unakuwa salama kwa sababu alikuwa na mashaka juu ya usalama wako. Lakini pia aliniambia nifanye jukumu hilo kwa siri bila yeye kutambua. Maana alihisi ungeweza kukataa baada ya kutambua kwamba yeye ndiye anafanya hivyo. Siku hiyo ulikuwa unatoka na Rehema. Nilikuwa nyumbani nikiwafuatilia bila nyinyi kutambua. Hata vurugu zilipoanza nilikuwepo eneo hilo tayari nikitazama kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Davison akaelezea kila kitu kilivyokuwa hadi mwisho. Wakati huo mhudumu ambaye alitumika kuwatilia madawa kulevya vile vile alikamatwa baada ya Davison kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, maana aliweza kutazama mchezo mzima. Selina alikuwa ameambiwa kila kitu hata kuhusiana na Rehema alivyokuwa amejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaokoa maisha yake. Mtoto wa kike chozi likamtoka. Mungu wangu, kwa nini mimi lakini umeamua kunilinda hivi? Na imani ni wewe tu Mungu, maana peke yangu si lolote. Unawainua watu kwa ajili ya kunilinda mimi pale adui anapotaka kuniangamiza. Hakika sina cha kukulipa ila shukrani zangu za kwanza ni kwako Mungu. Rehema alishukuru kwanza kwa Mungu wake, maana aliamini yote hayo yanatokana na Mungu mwenyewe. Selina tangu siku hiyo aliamini kweli Mziwanda anampenda sana, tena anampenda mapenzi ya kweli. Alihisi yeye pekee ndiye mwanaume sahihi katika maisha yake. Anawezaje sasa kuacha kumpenda kwa mfano? Ghafla muda huo Mziwanda naye anafika eneo la hapo hospitalini. Ghafla muda huo Mziwanda naye anafika eneo la hapo hotelini, anashuka kutoka ndani ya gari ya Kese. Selina anajikuta akiwa anamkimbilia kisha kumkumbatia kwa mahaba yote yani. Maana kama sio Mziwanda pengine angelikuwa kashapoteza maisha. Mziwanda vile vile alimkumbatia kwa hisia zote za kimahaba kisha akasema, ingia ndani ya gari twende kwa ajili ya kumwona Rehema, maana nasikia alikuwa tayari kufa kwa ajili yako. Selina kweli kama ameingia ndani ya gari pamoja na Davidson ambaye alichukua jukumu la kumlinda Selina tangia siku hiyo, huku malipo yakitolewa na Mziwanda mwenyewe. Safari kuelekea hospitalini kwa ajili ya kumtizama zake Rehema aliyekubali kupigwa risasi kwa ajili ya kuokoa maisha ya Selina. Wakati huo Aziza yeye Alikuwa busy kuhakikisha kwamba anatumia nguvu za giza kumrejesha Mziwanda katika himaya yake, huku tayari kasababisha mauaji kwa watoto watatu kutoka katika familia moja. Watoto hao baada ya kuzinduka alihojiwa na askari polisi ambaye alikuwa kasimamia juu ya swala hilo. Mama alizungumza huku akiwa analia. Nakumbuka kuna chakula nilikikuta jikoni nikawapatia watoto wangu waweze kula. Na hisi pengine ndicho chakula ambacho kimewapelekea kifo cha watoto wangu. Na hisi kitakuwa ndicho ambacho hicho hicho chakula. Na mpishi wa siku hiyo ambaye alikuwa anasimamia chakula ni binti mmoja anaitwa Aziza. Mama huyo alizungumza huku akilia kwa maumivu makali, maana hakika ulikuwa ni msiba mzito sana upande wake. Sio jambo rahisi kupoteza watoto watatu kwa wakati mmoja. Ni maumivu ya hali ya juu sana ambayo haiwezi kuelezeka wala hata kusimulika kirahisi. Aziza akiwa hana habari kwamba jeshi la polisi linamtafuta kwa ajili ya mahojiano, wakati huo yeye alikuwa zake maeneo ya Kimara ambako alifanikiwa kupata nyumba kwa ajili ya kuishi. Muda wote anawaza ushirikina kwa lengo la kumrudisha Mziwanda ndani ya himaya yake. Polisi waliongozana na defender hadi katika mtaa aliokuwa anaishi Aziza kwa mara ya kwanza, maana walikuwa hawajatambua kama Aziza alishaondoka kutoka nyumbani kwao Selina kisha kuelekea Kimara kuishi huko akiwa amepanga nyumba nzima baada ya kupata fedha kutoka kwa Mziwanda. Rehema, pole sana rafiki yangu, pole sana Rehema. Sijui hata nikupatie nini kwa asante kwa ajili ya ulivyojitoa kwa ajili yangu. Alizungumza Selina baada ya kufanikiwa kufika hospitalini alipokuwa amelazwa Rehema. Naomba Mziwanda, Lawrence, baba na Ikram watoke. Kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe tukiwa tuko wawili tu. Alizungumza hivyo Rehema wakati huo bado akiwa kitandani. Mziwanda, Ikram, Lawrence na babake Rehema walitakiwa kuondoka, kisha ndani ya chumba wakawa wamebaki wawili tu, yaani Rehema na Selina peke yake. Selina, kama kweli umetambua thamani yangu kwa nilichokifanya kwako, kuna kitu nahitaji unisaidie, na imani unaweza kunisaidia, maana jambo hilo liko ndani ya uwezo wako. Zungumza Rehema. Nitakusaidia bila shida yote ile. Siwezi kuacha kukusaidia, maana wewe ndiye sababu ya mimi kuendelea kuishi. La sivyo nasikia risasi ingenipata katika kichwa changu. Selina, kama kweli unatambua thamani yangu kwako, naomba niachie Mziwanda. Fanya kila kitu Mziwanda wangu peke yangu. Aisee, kasheshe nyingine tena. Selina mwenyewe alishtuka kusikia hivyo, maana ndio kwanza alikuwa amefungua moyo wake na kuamua sasa kuachana na kila mwanaume, abakie na Mziwanda ambaye ameamini ndiye mwanaume sahihi kwake. Lakini muda huo Rehema anaomba apewe Mziwanda. Lakini pia Mziwanda anampenda Selina wala sio Rehema. Unadhani kitu gani kinatokea hapo? Selina atakubali au atakataa? Na akishindwa kukubali kile Rehema alichokitaka, unadhani kutakuwa na urafiki tena hapo kati ya Rehema na Selina? Baki na mimi tukiwa tunamalizia simulizi yetu msikilizaji, tuko mwishoni kabisa mwa simulizi inayokwenda kwa DAKTARI Selina. Nikushukuru msikilizaji wangu kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Uliosikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, saluti sana. Wewe ambao umesikiliza kupitia WhatsApp nambari 0677062012, heshima yako pia na saluti nyingi sana kwako. Mimi director ni Elias Mziwanda ndo mtunzi. Tunafika mwisho, lakini kama nilivyokuambia mwisho wa simulizi basi unakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya tena kali zaidi ya hii. Endelea kubaki na sisi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp nambari yetu hiyo. Endelea kuulizia simulizi inayofuata ni ipi, utapewa majibu na itakuwepo hapa hapa. Kama ulivyoipata hii basi utaweza kuipata na hiyo nyingine. Rehema, wewe ni zaidi ya rafiki sasa kwangu. Wewe kwangu ni kama ndugu yangu. Siko tayari kuona nakosana na wewe hata kidogo. Wala siko tayari kuona mimi na wewe tunagombana. Kama nadhani ni sahihi kuwa na Mziwanda, sina budi kukuacha, lakini tambua Mziwanda ameonyesha upendo wa dhati sana juu yangu. Nitamuumiza pia nikimwambia kwamba siko tayari kuwa naye. Hebu fikiria, kanunua nyumba kwa ajili yangu. Kama sivyo ningeishi wapi leo mimi? Kanunua gari kwa ajili yangu pia. Kama sivyo ningetembelea nini mimi? Lakini haitoshi, bado amezidi kuhakikisha kwamba nakuwa salama nyakati zote. Vile vile matamanio na shauku ya marehemu babangu, alihitaji niolewe na Mziwanda. Pengine labda aliwahi kuona mbali na akawa kabaini kwamba Mziwanda ndiye mwanaume sahihi kabisa katika maisha yangu. Unadhani nawezaje kumkataa mtu huyo Rehema? Naomba tizama na fikiria upya kwa ajili ya Mziwanda. Wala tusinifikirie mimi sasa hivi. Ataumia sana yule kama nitamkataa, na hisi nitapata dhambi pia hata kwa Mungu. Lakini pia bila wewe ningeshapoteza maisha mimi. Hivyo unastahili kuamua ambacho unakiona ni sahihi, lakini siko tayari kukupoteza au kuharibu mahusiano yangu na wewe kisa mapenzi au kisa mwanaume. Aise, sijui kama Tanzania kuna Selina. Yaani alizungumza kwa hekima na busara, akaonesha umuhimu wa Mziwanda vile vile umuhimu wa Rehema. Kisha mwisho akamwacha Rehema kuamua. Rehema kwanza alianza kutabasamu, alitabasamu kisha kunyosha mkono wake akamshika Selina. Selina, hakika kuanzia leo ni ndugu yangu. Sipendi tena uniite rafiki kwa sasa hivi, niite tu dada Rehema. Nilihitaji kutambua kichwani mwako unawaza nini. Nilihitaji kuona unanichukuliaje mimi. Nilihitaji kutambua busara zako na uwezo wako wa kufikiria mambo. Mziwanda nilijikuta nikimpenda sana, lakini kwa sasa hivi naona kabisa Mziwanda anakustahili wewe kwa sababu anakupenda sana Selina. Nimefuatilia vitu vingi sana ambavyo Mziwanda anafanya kwa ajili yako. Hakika Mziwanda ni mwanaume sahihi kwako ambaye Unastahili kumpenda na kumthamini siku zote za maisha yako. Vivyo mawasiliano na Aston, nadhani yuko njiani anakuja. Tayari nishamueleza kila kitu kuhusiana na wewe. Aston pia ameona hana sababu ya kuendelea kung'ang'ana na wewe. Amesema kwamba atahakikisha anakupambania ili kusudi upate kurudisha mali zako ambazo umenyang'anywa, kwa sababu anatambua kuna mwanasheria anaitwa Lauriani. Huyo anaweza kutoa nyaraka za kusaidia wewe. Hivyo mali zako ambazo mamako alijitahidi kuchuma na marehemu babako mlezi zitarudi katika mikono yako kwa kupitia msaada wa Aston. Aston amesema anafanya yote hayo kwa ajili ya kuhakikisha anaomba msamaha kwa kosa kubwa sana ambalo aliwahi kukutendea, lakini pia habari njema ni kwamba Aston ni shemeji yako kuanzia leo. Nishakubali kuolewa naye na tushakubaliana kwamba siku ya ndoa yako wewe na Mziwanda, siku hiyo itakuwa ni siku ya ndoa yangu mimi na Aston pia. Tunahitaji kufungia ndoa sehemu moja, waite baba Mziwanda na wengine. Sasa anajikuta mwenye furaha hadi machozi yanamtoka ise. Furaha ya kutosha, maana kuamini kama Rehema angekubali kirahisi vile. Rehema ni msichana mmoja ambaye ana huruma sana, mwenye hekima, mwenye kutizama utu wa mtu na sio mbinafsi. Anapenda kujali yeye pamoja na mtu mwingine, tena mwepesi wa kukubali matokeo. Katika maisha yake anaamini kwamba mapenzi hayalazimishwi. Mziwanda, kuanzia leo na kukabidhisha Selina katika mikono yako. Hakikisha unampenda na kumthamini. Hata siku moja usiruhusu tena kutoka na machozi. Kila mmoja alishangazwa aisee. Mziwanda furaha hadi machozi yakawa yanamtoka. Vile vile Selina alifurahi sana hadi akawa analia. Rehema kaendelea kuzungumza. Baba, nashukuru kwa yote, lakini napenda kukutaarifu kwamba kuanzia leo uko na mabinti wawili. Mimi ni binti yako wa kwanza ambaye ni Rehema, lakini mwingine ni Selina. Lakini pia Haston ni mkwe wako baba. Vile ulivyokuwa unatamani kuona mimi naolewa na Haston, vile ambavyo ulitamani kuona Friendship Company na Futures Company vinaungana na kuwa kitu kimoja kikubwa. Na imani sasa huu ndio wakati wake baba. Mzee alifurahi sana. Muda huo aliamua kumpigia babake Aston kwa furaha ise, lakini Lawrence aliposikia habari kwamba Rehema ameamua kuolewa na Aston, kwake alikuwa ni maumivu mazito kiasi cha kuamua kuondoka kabisa eneo hilo. Lakini maumivu yake hayakuwa chanzo cha kumaliza furaha ya watu wengi. Aston muda huo alifika hospitali hapo akaamua kumvisha pete Rehema, ishara ya kwamba kweli ameamua kabisa kumwoa Rehema. Lakini Aston hakutembea na pete moja tu, alikuwa nazo mbili, ambapo pia alimpatia moja Mziwanda akamtaka amvishe Selina. Mziwanda akafanya hivyo hivyo. Mziwanda, nisamehe kwa yote yaliyotokea, nisamehe kwa ugomvi uliokuwepo kati yangu mimi na wewe. Kwa sasa hivi napenda uwe ndugu yangu kama walivyo Rehema na Selina. Hakuna shida Aston, yaliyopita yashapita. Acha maisha mengine yaweze kuendelea. Kuanzia leo nitakuita kaka yangu, maana sina kaka kabisa katika maisha yangu. Walishika mikono kati ya Mziwanda na Aston, ishara kwamba walikubali kumaliza tofauti zao na kuanza maisha mapya. Hatimaye Rehema alitolewa hospitali. Tarehe ya ndoa kati ya Rehema na Aston ikawa imepangwa siku moja hiyo hiyo ambapo Selina na Mziwanda pia walitakiwa kufunga ndoa. Vile vile Mziwanda alikuwa ameamua kutengeneza video ambayo iliwahusisha Rehema na Selina kwa lengo la kumbukumbu yake kabla ya ndoa. Video ambayo ilimuingizia fedha nyingi sana kutokana na kushiriki walembo hao wawili ambao walipata umaarufu mkubwa sana kutokana na changamoto za kimaisha walizokutana nazo katika mahusiano yao. Kabla ya ndoa, Mziwanda aliamua kwenda kujitizama kama yuko sawa katika mfumo wake mzima wa nguvu za kiume, kwala akakuta yuko vizuri kabisa kutokana na majibu ya Daktari Aziza. Mungu akubariki sana. Inaonekana dawa zako hazikuwa za uongo. Hakika siamini kwamba naoa nikiwa nimepona kabisa. Alimshukuru sana Mungu wake, kisha akaingia zake ndani ya gari kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa Selina. Lengo kumchukua Selina ili kusudi kumpeleka kwa wazazi wake sasa kabla ya ndoa. Rasmi Mziwanda aliamua kurudi nyumbani kwao sasa baada ya kuondoka akiwa mdogo sana na asitaki kurudi tena. Lakini Aziza upande wake, kabla hajamaliza zoezi la kuishi na Mziwanda, alijikuta anaisha kukamatwa kwa kesi ya kuhusika na mauaji ya watoto watatu. Baada ya uchunguzi kweli alikuwa amehusika na lengo lake alikuwa anataka kumaliza maisha ya bosi wake ambaye ni Selina. Aziza alijikuta akiwa bado binti mdogo, hana hata mtoto, anaishia gerezani tena kifungo cha maisha. Huku Rajabu vile vile akihukumiwa kutumikia kifungo cha maisha gerezani, akimwacha mdogo wake Marieta katika wakati mgumu sana. Selina akapokelewa kwa shangwe zote na wazazi wa Mziwanda, walichinjiwa ng'ombe na mbuzi wa kutosha. Siku zote walipokuwa nyumbani kwao Mziwanda walijikuta wanakula nyama hadi meno yakawa yanauma. Mziwanda na wazazi wake wakawa wamemaliza tofauti zao, mahusiano kati ya wazazi na mtoto wao yakarudi tena upya. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa Selina ndani ya shela, Rehema ndani ya shela, Mziwanda na Aston ndani ya suti zenye kufanana. Waliambatana kuelekea kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa rasmi, huku Pamela pia akiwa miongoni mwa mashuhuda wa ndoa hiyo. Lakini Lawrence hakuweza kufika kabisa, licha ya kwamba Rehema alikuwa rafiki yake, lakini alishindwa kutokana na maumivu ambayo alikuwepo nayo. Hatimaye alifunga ndoa. Hadi hivi sasa Rehema ni mke wa Aston, lakini pia Selina ni mke wa Mziwanda. Vile vile kampuni hizo mbili ziliungana siku hiyo hiyo ya ndoa, na nafasi ya Pamela kwa sasa inachukuliwa na Selina ambaye bodi iliamua kumpatia nafasi hiyo kwa kumuona kwamba anafaa kusimama katika nafasi hiyo ya meneja ndani ya kampuni kubwa iliyokuwa imeungana kisha kupewa jina moja la Happiness Company, yani kampuni ya furaha. Rehema alisimama kama meneja masoko ndani ya Happiness Company, huku Aston akisimama nafasi ya utunzaji fedha na kukusanya mapato yote ndani ya kampuni. Lakini Pamela alishuka kabisa akabakia kuwa mfanyakazi wa kawaida baada ya kuonekana ni mtu mwenye tamaa nyingi. Bodi iliamua kumuondoa kabisa katika nafasi ya juu, akiwemo mwenyekiti wa kampuni ambaye ni babake Aston. Aston pia alipambana hadi kuhakikisha anatimiza ahadi yake kwa Selina. Aliweza kurudisha mali zote mikononi mwa Selina, ambapo Selina aliamua kuvunja nyumba iliyokuwepo kisha kujenga hospitali moja kubwa sana kwa msaada wa mume wake ambaye ni Mziwanda. Hospitali hiyo ilipewa jina la Mziwanda Hospital. Selina akaamua kuweka jina hilo kwa lengo la kumshukuru Mziwanda kwa yote aliyomtendea maishani mwake, lakini pia kukuza jina hilo kutokana na kwamba mume wake alikuwa ni msanii wa muziki, hivyo aliamua kukuza brand yake kwa namna hiyo. Lakini pia Selina aliamua kumweka Marieta mdogo wake Rajabu ndani ya hospitali hiyo. Alimpatia nafasi ya kusimamia kila kitu. Lengo alihitaji Marieta apate kazi nzuri sasa kwa ajili ya kujisimamia katika maisha yake baada ya kaka kuishia gerezani. Selina hakuwahi kumwacha, bado aliendelea kumjali na kumtizama kama ndugu yake licha ya kwamba kakake alimsaliti kwa sehemu kubwa sana na bado akawa anahitaji kuondoa maisha yake. Marieta akaendelea kumheshimu sana Selina na kumpenda pia. Selina hakutaka amuite boss. Siku zote alitaka Marieta amuite dada Selina. Muda huo Pamela yuko na mtoto wake anamlea mwenyewe, huko baba mtoto wake anakula maisha gerezani. Hivi ninavyozungumza Pamela kaisha sana ise. Hatumii tena gari ya kifahari kama zamani. Hana fedha za kuchezea kama zamani. Maisha yamebadilika sana upande wake, yote kwa sababu ya tamaa zake za kijinga. Lakini Selina utajiri ambao anamiliki hivi sasa, licha ya kwamba kafungua hospitali kwa ajili ya kina mama na watoto, vile vile anafikiria kufungua kituo kwa ajili ya kuwatunza watoto ambao wapo mtaani. Anatambua maisha yalivyokuwa magumu, hivyo anataka kurudisha asante yake kwa Mungu kwa kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Rehema na Selina udugu wao umezidi kukua, lakini pia mahusiano yao mazuri yamepelekea pia Aston na Mziwanda washirikiane kwa ukaribu sana. Mara nyingi hutoka pamoja sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufurahi na kushauri mambo mbalimbali kimaisha. Hadi hivi sasa Rehema ana mimba ya miezi 3, huku Selina akiwa na mimba vile vile ya miezi 2. Katika maisha usiruhusu sana kutawaliwa na tamaa, lakini pia mapenzi yanaweza kuharibu mfumo mzima wa maisha yako kama utaendekeza hisia zikutawale. Lakini pia mapenzi yanaweza kuongeza furaha katika maisha yako pale ambapo utachagua mtu sahihi wa kuwa naye. Kuwa na yule ambaye unaendana naye ni sahihi sana kuliko kuwa na yule ambaye unampenda lakini hamuendani. Hicho ni kitu hatari sana. Siku zote tamaa kubwa sana mbeleni huwaga kunakuwa na anguko kubwa vile vile, maana tamaa huzaa mauti. Tumia busara na hekima unapokuwa unataka kufanya jambo fulani. Lazima utafanikiwa na utaona matunda mbeleni. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kurupuka na kufuatisha hisia zako bila kufikiria, unaweza kujikuta unakuwa wale wale akina Pamela, Aziza na Rajabu. Niseme tu asanteni na namaliza kama hivyo. Ulikuwa nami msimuliaji wako Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya na tamu kutoka hapa Simulizi Mix. Asante kwa Mziwanda, asante kwako wewe msikilizaji wangu hapo ulipo. Usiondoke, baki hapo hapo. Tunakuja na chuma ingine kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Mpaka wakati ujao, bye bye.